Mimi nimekuja kwa bosi wangu. Akanitazama na kisha akaanza kuondoka akielekea kwake. Sikumuelewa hata kidogo. Nikamkimbilia nikasema, kwani wewe unaitwa nani? Akanitazama akasema, jina langu wewe ni la nini kwako? Unajua ulinisaidia sana. Natamani hata nikupe zawadi. Oe, sikiliza nikaushie. Sinaga pigo hizo mimi. Wewe sepa zako tu. Nilijikuta natamani kumfahamu zaidi huyu mkaka. Wanaume wengi wananishobokea lakini inakuwaje huyu? Hata kidogo nishobokei. Na yuko busy na mambo yake ananikwepa tu. Na nitamjua tu. Akaniacha pale akaingia zake ndani, akafunga na mlango. Nikaondoka nikatoka nje ambapo kulikuwa kuna gari kabisa. Nikaelekea kwa Lea. Nikamkuta Lea amekaa na ota moto, maana kulikuwa kuna ubaridi siku hiyo. Akaniuliza umetoka wapi? Nikasema dia, nilikuwa hapo jirani kwenu. Kwa nani? Kwenye hiyo nyumba nzuri pale. Na kumbe bosi wangu ndo anaishi pale. Hivyo basi alisema niende nikapaone, maana alinipa lifti. Kwa hiyo nimeenda akanipakia. Sema asianze tu kunitongoza. Yaani, Lea akaniambia, nasikia na hela sana shoga yangu. Na anaga mke huyo. Kwenye uhuni je? Nasikia jambo tu katika hiyo sekta, lakini mimi sijawahi kushuhudia. Sasa kwa hiyo Lea, unanishauri vipi? Shoga yangu, mkubalie tu. Japo unatakiwa umringie. Nikasema, lakini ni mbaba mtu mzima. Hivi jamii itanielewa kweli? Jamii hata utembee na mkaka mzuri wa rika yako, lakini bado hawataelewa. Watakusema tu. Sasa wewe unahangaikia maisha yako ama unawaza jamii? Embu acha ujinga wewe. Kiukweli mimi angenitongoza yule mbaba, mimi ningekubali tu faster. Alafu ningemchuna. Ningejijenga vizuri na hakuna ambaye angenigusa. Embu jicheke shoga yangu. Wewe ni mzuri, lakini huna vifaa. Huna pamba kali. Huna simu kali, yani kiufupi wewe ni wa mbele lakini sio wa huku bwana. Nikacheka sana nikasema jamani, ngoja basi tuone inakuwaje. Maana sijajua tena. Tokaga nimetoka na yule mwanaume mpumbavu anifanye mauzauza. Sikuwahi tena kuwa karibu na mwanaume. Na wala sikubahatika tena kumpenda. Akasema fanya hivyo shoga yangu, nahitaji kuwa na Rich. Ambaye rich friend. Na si rich tu peke yake. Nikacheka sana nikasema sasa mimi naondoka zangu. Akaniambia poa. Nilirudi nyumbani nikamfikiria bosi na kuona acha nimringie. Nilala kulikucha simu yangu ikaita. Alikuwa ni bosi, nikapokea. Akaniambia umeamkaje mrembo? Niko poa kabisa bosi. Jiandae basi twende kazini leo. Mimi na wewe leo tutakwenda mbali kidogo. Huko kuna kazi fulani hivi ambapo tutakwenda kuangalia. Sawa bosi. Okay, jiandae basi nakuja kukupitia hapo. Kumekucha sasa asubuhi. Nitakuja mimi bosi. Samahani bosi, mimi nitakuja mwenyewe wala tusijali. Okay sawa. Nilikimbilia bafuni nikaoga chapu nikaja katika begi langu la nguo. Nilichambua we na sikuona nguo nzuri ya kuvaa. Nikaona isiwe shida. Nikavaa gauni na kwenda kwa kina Lea. Nikazima suruali na topu, maana mwenzangu alikuwa na nguo nzuri sana. Nikavaa nikajirembea vizuri sana. Nikaenda kwa bosi. Nilifika getini alikuwa hajatoka, nikampigia simu akasema ingia, nikafungua geti. Nikaingia ndani. Nikamwona tena yule kaka aliyenisaidia amekaa nje kwake, anaminyaminya simu. Nilimsalimia kwa sauti nikasema mambo. Alinicheki toka nyanyuka na kuingia ndani.
Hivi huyu kaka mbona yuko hivi lakini anajikuta nani? Nikaingia ndani nikamkuta boss jikoni. Akasema napika chai, karibu mrembo. Asante. Akaandaa chai na mayai. Mayai yalikuwa ya kukaanga pamoja na sausage na silesi za mikate. Na kulikuwa na maziwa pia. Tukala, nikatoa vyombo nikavisuza. Nilitamani nimuulize bosi kuhusu yule kaka lakini nikaogopa. Nikaanzia mbali sana nikasema, bosi, hii nyumba nani anafanya usafi? Akaniambia kuna kijana mmoja hivi huwa anakuja na kufanya usafi na kisha huwa anaondoka zake. Nikasema, na ngoje? Akasema huwa anafuliwa na mama mmoja hivi. Huwa anakuja Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Anafua, anaanika na kupiga pasi. Nikasema okay. Kwa hiyo unaishi peke yako? Oh, yeah. Kuna mtu nimemwona hapo nje, ni nani? Yule ni mpangaji tu hapa. Oh, okay, sawa. Niliogopa sana kuendelea na story. Tulitoka na kuingia ndani ya gari. Yule kaka alikuwa nje pale tena amekaa. Tuliondoka na bosi tukaenda ofisini tukasaini na kisha tukaenda mbali sana. Tulifanya kazi na kurudi mida ya saa 1 za jioni. Bosi aliendelea kunisisitiza niwe naye mimi. Lakini mimi nikasema bosi, nakuomba muda nikufahamu vizuri. Nifikirie pia. Akasema sawa. Haina shida, lakini nimekupenda sana Kate. Nimekufuatilia, najua wewe mtulivu sana. Wasichana wengi wa Nzovwe wana wanaume wengi sana na wamecharuka sana. Lakini wewe binti umenikosha sana. Nikatabasamu. Akaniambia umenikubali? Nikasema bado. Akaniambia kwamba ukinikubali tu nitakufanyia makubwa na hauwezi kuamini. Nikasema kweli? Akaniambia ndio. Nikamwambia nitakujibu bosi. Siku hiyo tulipitia hoteli, akaagiza chakula tukala na kisha akanipeleka nyumbani. Nilifikiria sana ombi lake, nikakumbuka ushauri wa Lea, nikaona nimkubali tu bosi wangu. Lakini kabla sijamwambia nilienda kwa Lea sasa anipe ushauri mwingine. Lea akasema, kabla ya yote shoga, inabidi kufanya jambo fulani ndio umkubali. Nikamuuliza ni jambo gani? Akaniambia mwambie leo mtoke. Mkitoka mimi nitajifanya na kudai hiyo simu pamoja na nguo. Japo usiseme ni Lea, ili shemu asije kunichukia bure. Tuone atasemaje, sawa? Nikasema, mbona kama sijaelewa. Lengo lako ni nini? Akaniambia nataka tujue ni mbairi au vipi. Maana akijua unadaiwa anatakiwa kununulia simu pamoja na nguo. Kwani hawazi hivyo shoga? Tulia nikuingize mjini. Nilifanyaga hivyo kwa mtu ikatiki. Ila ukiona anajikausha basi ujue hakuna mtu hapo. Usijichoshe. Sawa dia. Basi nilimtumia message bosi wangu. Nikamsalimia akasema poa mtoto mzuri, vipi? Akasema poa. Ilikuwa nataka kesho tutoke basi out. Akasema sawa, haina shida. Unataka twende wapi? Nikasema popote tu, sehemu tulivu. Akasema wow. Najua ni jambo la heri sana huko. Nakataaje sasa? Nikacheka sana, akasema mapema sana baby. Na kesho ni weekend, tutoke mida ya mchana. Au unasemaje? Nikasema sawa bwana. Akasema asante. Basi tukamalizana. Niliazima tena viwalo na kisha nikarudi nyumbani. Kesho yake nilitoka zangu na bosi nikafika naye hoteli tukakaa, akaagiza vinywaji kama kawaida. Mimi sinywi vilevi, yeye anakunywa pombe zilizokuwa kali kabisa. Hivyo aliendelea kunywa na huku anasema nimefurahi sana siku ya leo kuona wewe mazingira haya. Nikacheka sana nikasema na mimi pia bosi. Akaniambia niambie sasa baby. Mimi nataka unipe jibu. Na kabla sijamjibu simu yangu ikaita. Alikuwa ni Lea, lakini nilisave Leila. Nikasema samahani rafiki yangu, ananipigia. Akasema pokea, usio na shaka. Nikapokea simu, ina sauti sana, nikasema hello. Nguo zangu unaniletea lini wewe? Samahani nitakupigia. Lo, unanipigia lini? Wakati mimi ndo nazitaka nguo zangu. Mtu gani wewe? Nimekuazima tu simu na nguo kila siku, kila siku za kazini. Unazima tu.
Hiyo kazi yako haikulipi na ukiazima haurudishi. Sasa dada, nataka simu yangu, nataka na nguo zangu. Umenisikia vizuri? Nataka leo leo. Nilitamani kucheka sana, lakini nikakumbuka lengo. Nikakunja uso, nikasimama na kusogea pembeni, nikajifanya namuomba msamaha bosi asiweze kunistukia, ili nisogee nisimuuzi kwa maneno yale makali ambayo alikuwa anatoka katika simu. Lakini bosi alinifuata nyuma nyuma. Mimi nikakata simu na kisha nikasimama kama nina mawazo. Bosi akasema, vipi, nani huyo ambaye anakugombeza? Ni rafiki yangu. Anakudai nguo zipi na simu? Samahani, nakuomba nisikwambie. Mimi nakupenda Kate. Usiogope kuniambia. Basi nikajifanya navuta kamasi. Niambie basi. Mimi huwa sina nguo nzuri, maana wazazi wangu hawana uwezo sana. Hivyo nguo za kazini huwa ni shida kidogo, na ndio huwa naazima kwa Laila ili niwe angalau napendeza kazini, na pia simu ni lazima. Embu kaa kwanza chini tuzungumze. Niliketi nikainama chini. Akasema, dunia leo sio kuvalia na nguo dia. Ona anavyokuzalilisha sasa. Mimi sijapenda utamrudisha nguo zake na hicho kisimu chake leo leo, sawa? Ngoja tule tuende tukanunue nguo pamoja na simu, sawa? Mpumbavu huyo, asiniribie siku. Sawa. Kiukweli nilifurahi sana moyoni. Chakula kilikuja tukala, tukaenda benki kwanza, akaenda ATM. Akaitekenya akamwaga minoti. Akatoa kadi akaingiza tena ikatoka. Alifanya kama mara 4, tukaenda duka la simu. Akasema chagua simu utakayo. Nikaona Samsung moja kali nikaichagua. Ilikuwa inauzwa 600,000. Tukatoka pale tukaenda maduka mengine. Nilinunua nguo kadhaa, lakini kama mjuavyo kuna mitumba mingine huwa ndo mikali zaidi. Nilimpeleka vibandani nikanunua jinsi za kutosha, topu pamoja na vigauni, yani sikuamini kabisa. Nilinunuliwa na vipochi vizuri sana na nikanunua zingine kwa ajili ya Lea pasipo hata yeye kujua. Nilitumia pesa siku hiyo sikuwahi kuota. Nikanunua na mbegi mkubwa sana wa kuwekea nguo zangu pamoja na viatu, na kisha tukaenda tena hoteli. Hapo na furaha sana kama zote. Tulikunywa na kula usiku huo, tukaenda kwa bosi akasema na kwamba leo basi ulale hapa. Sitaki nilale peke yangu jue. Nikasema basi naomba kwanza niende nyumbani nikaone mazingira na kisha narudi. Okay, nakupeleka basi. Sawa. Tulitoka na gari hadi nyumbani. Nilijua wazee wako baa. Basi nikashusha mbegi vizuri na kisha nikampigia mamangu simu kuwa mimi naenda kazini wilayani. Mama akasema sawa. Alijua kazi zetu hazina ratiba. Nilienda kwa bosi kulala naye, tulioga kwanza na kila mtu peke yake. Lakini kisha tukaingia chumbani, bosi alitoa taulo, maskini ya Mungu. Bosi alikuwa na mpini mdogo sana. Ama bosi alikuwa na maumbile madogo mno. Sikuamini kabisa kama mtu mzima mwanaume anaweza kuwa na maumbile madogo kiasi kile. Alinishikashika katika sekta zangu na kunishika kweli. Alikuwa vizuri, anapepesa ulimi wake vizuri. Ananigusa kunako vizuri na kuninyonya, lakini wapi? Maumbile yake yalikuwa madogo mno. Sikujali sana, nikamkalia. Nikaingia, japo nilikuwa sijafanya mapenzi kwa siku nyingi sana. Lakini sikuwa nikihisi kabisa kitu chochote. Nilijishughulisha nikawa kabisa naibana vizuri. Hadi akafika tamati, bosi wangu akafika kileleni akatoa. Lakini mungurumo wake huko akiwa amenikamata kwa nguvu sana. Hapo na mimi nilikuwa najiliza kama sina akili nzuri vizuri. Bosi akasema ananipenda sana na anapenda tamu yangu vilivyo. Nilijitahidi kumwamsha tena, akasimama, nikamkalia tena, nikamchezea. Hapo napata hamu sana. Nikawa na chechema ama nikawa na washa sana. Hivyo nilijitahidi sana kumkatikia.
Akaishia tu yeye kufika tamati na kunisukuma pembeni huku akiwa na hema kama anataka kukata roho. Nilihuzunika maana nilikuwa ndio kwanza mimi nina hamu sana. Nilivuta pumzi nikaenda kuoga na kisha nikakumbuka kwamba hata kufunga mlango. Nikaenda kufunga, mara nikasikia geti. Nikachungulia, aliingia yule mkaka pamoja na demu. Na kumbe na mwanamke huyu mtu. Waliongozana mpaka kwa kaka. Mimi nikatoka nje nikawafuata. Nilienda mpaka dirishani nikasikia baby, mbona hivyo? Hata uniandae jamani. Kaka yule akasema nikuandae nini? Mimi nataka tu ni nani nilale zangu. Nikasikia dada akasema, una mashine nzuri, una maumbile makubwa sana, nitaweza kweli mimi? Sasa unavaa kinga nini? Nipe bwana utamu hivyo hivyo. Kaka yule akasema tulia, siwezi kufanya peku, kwani mimi nakufahamu. Nilitamani kuona, nikaona kuna kawazi fulani hivi katika pazia, nikachungulia. Nikaona kitanda kikubwa na kizuri kimetandikwa, na nikaona sasa hayo maumbile. Kaka aliubeba kweli. Alikuwa anauvisha kinga. Nilijikuta na mshahamu zangu, na hata ukizingatia sikufika kileleni. Niliendelea kuchungulia. Kaka alikuwa akimpatia mikito ya nguvu sana yule mdada. Kijana yuko vizuri kiukweli. Nilichungulia pale nikatamani kabisa, hadi nikaacha kuchungulia tena, nikawa najisikia sasa. Mara nikasikia, wa, vipi hapa? Alikuwa ni mkaka. Nikajingatangata tu nikasema, nilikuja. Akaniuliza kama utatoka ama nifunge geti. Akasema, wewe chizi nini? Kila siku wewe tu unauliza hizo issue. Kwanza unauliza wewe kama nani? Nilikwazika sana nikasema hivi, ni kwa nini unanichukulia sana wewe kaka? Unanichukia hivi? Kwani kuna kitu nimekufanyia mpaka wewe unanichukia kiasi hicho? Mbona mimi sina shida na wewe? Akasema shida yako ni moja tu. Mimi huwa sipendi mademu wenye swaga kama za kwako. Kuna una shida gani na mimi? Nikasema ulinisaidia nikawa nafikiri kwamba tutakuwa marafiki, lakini unanidharau sana. Akacheka kwa dharau akasema, sikia wewe, kabla hujamalizia mlango wako. Basi kabla hajazungumza, mlango ukafunguliwa, akatoka yule mdada. Akasema, Lance, kuna nini hapa? Ndio nikajua sasa jina lake anaitwa Lancelot. Akasema, kwani vipi umeitwa hapa? Wazama ndani. Bidada akasema, sizami ndani wala wapi. Nataka kujua huyu malaya ni nani na kafuata nini hapa kwako muda kama huu. Hey, unajua sipendi kabisa hizo mambo ujue. Wewe huyu hakuhusu, ananihusu mimi. Sawa. Sasa shida yako nini? Kwani kwako hapa? Kwako? Nilimtizama nikajua kabisa ananitetea ama nini yani. Nilikuwa najiuliza. Bidada akasema sikubali, kitaeleweka tu. Akawa ananijia. Lancelot akasimama mbele yangu akasema, unataka kufanya nini labda wewe? Bidada akasema, nataka kumfunza adabu malaya wa kike kiasi hichi. Na kumbe ndo maana unaniletaga mimi kama mwizi tu humu ndani usiku kwa usiku, na kumbe una mtu wako, si ndio? Sikubali nakwambia. Na kumbe utoke kwangu, sikiliza nikwambie. Sitaki drama wala kelele kwangu. Embu sepa, nitakuumiza na unanijua vizuri. Yule dada akasema siondoki. Ukitaka kuniua niulie hapa hapa. Nishachoka na manyanyaso. Nimechoka kabisa. Eti kisa nakupenda na unifanyie hivyo? Mimi nikasema, dada, mimi sio mtu wake. Mimi ni mtu wa mtu anaishi hapa katika nyumba kubwa. Nilikuja kuulizia kama mnatoka nifunge geti. Basi sina kingine dada. Punguza makasiriko. Alinitazama akasema unadanganya. Niangalie na kwenda basi.
Nikaanza kuondoka nikiwachia msala wao. Maana niliwaza akiamka bosi itakuwaje. Nilitembea haraka haraka nikaingia ndani na kujifungia huku nikiema sana. Niliingia chumbani nikakuta baby ndo amelala kabisa. Nikajipandisha kitandani kimya kimya nikajikumbatisha kwa bosi. Akilini nilikuwa namwaza sana Lance. Mkaka anajua mambo sana yule. Ana maumbile ya haja. Na kama katika movie alizokuwa ananionyesha Sugar Lelea. Nilitamani kiukweli, lakini nikikumbuka alivyo mkali na ambavyo hanipendi, nikakosa pozi. Nikamtizama bosi wangu nikajisemea bora nibaki na huyo tu. Lakini nikakumbuka alivyonitetea kwa mwanamke. Ni kama alikuwa ananijali sana. Lakini mbona kama asomeki huyu mtu? Niliwaza sana. Niliwaza hadi nikapitiwa na usingizi. Mapenzi ya mimi na bosi ilianza tokea siku hiyo. Sikumwona Lance tena pale nyumbani. Atako wapi huyo? Maana mimi mara nyingi sana nilikuwa naenda pale. Nilitamani kumuuliza bosi, lakini sikuwa na ujasiri huo. Ulipita mwezi nikajikuta nimemisi sana eti mpaka najishangaa. Bosi alizidi kunipenda mpaka akasema anataka kunioa. Sasa aje nyumbani kwetu ajitambulishe. Nikawaza nikasema ngoja kwanza niulize kwanza taratibu. Japo mimi nataka kusoma chuo. Akasema kwani shida nini baby? Mimi nitakusomesha. Maana sitotaka uchukue mkopo uje ukutese mbele ya safari. Nitakusomesha mimi mke wangu. Ila wakati tayari mimi najua wewe ni mke wangu. Kiukweli kuwa na bosi mwenye pesa sikuwahi hata kutarajia. Na hata mapenzi naye kabisa, na hata hakuwahi kabisa kunifikisha kimapenzi. Nilikuwa namwektia tu, maana pesa alikuwa akinipatia. Niliamua kumshirikisha Lea kuhusu hili. Nikasema, bosi anataka kunioa. Wewe unaonaje sasa kuhusu hilo? Sikiliza, mimi bado natamani kuishi. Maana maisha ya ndoa nayaona bado muda wangu. Hebu acha ujinga shoga yangu. Bosi ni tajiri ana pesa zake. Akikuoa utaishi naye kama malaika. Wewe shida yako nini? Sikiliza, lakini umri wake umeenda sana shoga yangu. Mimi bado damu yangu changa. He, wewe una wazimu? Wenzetu natamani hata kikongo mwenye pesa. We bosi bado. Jamani, mbona kama unazingua wewe? Tumia akili shoga yangu. Angalia maisha kwanza. Hivyo hauoni dada yako mpaka leo anachagua chagua tu? Kachunda hajaolewa bado. Sasa umepata bahati mwezi mmoja tu. Umebadilika kiasi hicho. Mwezi mmoja tu mtu anatangaza ndoa. Unazingua. Kalagaba wewe na utakula wachuya. Kwa uvivu wako wa kuchagua. Nikasema sawa. Basi nitakubali, lakini nataka niulize taratibu kwanza za nyumbani. Lakini mimi naogopa. Akasema kazi ya kuzungumza na mamako ni mimi. Nitapeleleza. Sawa. Na kisha tutajua ukweli. Wewe nipe mshiko tu. Sawa. Bosi mtoto kwangu. Akasema haina shida. Nikafunga pochi yangu nikatoa shilingi 20,000 nikampatia, akasema na nina hamu sana kiti moto shoga yangu. Hebu twenzetu. Twende basi. Nikasema okay poa. Tulienda tukaagiza, wakati tunasubiri nikasema hivi, shoga, umewahi kumwona Lancelot Mali? Lancelot. Akasema Lancelot ndo nani? Wewe. Si yule kaka alioniokoaga nisibakwe? No, sijawahi kumuona. Kwani vipi? Sijamuona muda nikajua labda alihama pale. Sasa wewe wa nini sasa unamuulizia? Nimemuulizia tu shoga yangu. Shoga, usije ukawa unamtaka yule mkaka. Nasikia anavuta sana bangi, alafu ni mkorofi. Anapiga sana wanawake. Usimuone vile.
Na ni malaya sana. Yeye anatia na kuacha wanawake. Ulikuwa haumjui, ghafla tu umemjua. Akanambia kuna dada mmoja alitoka naye, ndio alikuwa anamuongelea saluni, na anasema na mashine tamu sana. Tamu. Lakini ndo mshenzi wa tabia, yani ukisikia bangi. Yani ukisikia bangi mtu ndo yule sasa. Nikasema ehe, na kumbe kwani ulivyomuona unamuonaje? Unamuona uko sawa yule? Kaka ana pozi, ananata. Yaani kama nini sijui. Japo ndo hivyo mzuri. Na anapiga jimu hatari, ila ni mtata usiombe. Kiukweli habari zile ziliniuma sana. Japo sikujua ni kwa nini zinaniuma, nikasema kumbe basi ndo maana haeleweki. Lakini pamoja na ubaya wake atakuwa na mazuri yake pia. Maana aliniokoa mimi yule. Lea akasema, wewe mbona unamtetea sana? Unamtaka nini? Nikasema hapana bana, hakuna sababu yote. Alinisaidia sana ndio maana. Oh. Ishia hapo hapo. Ulitenda wema mmoja tu. Acha ende zake. Nikasema sawa. Niliumizwa na zile story mno. Mwezi wa pili ulikatika, mimi namzungusha tu bosi kuhusu nyumbani hapo. Japo Lea alishaulizwa kila kitu akajibu. Matokeo yalitoka, nikawa nimefaulu vyema na kwenda chuo kikuu. Na mimi ndoto yangu ilikuwa kubwa sana, ilikuwa ni kusoma UDSM. Lakini bosi alisema nisome Mbeya Mzumbe. Nikasema mimi nitawaeleza nini wazazi? Akasema usijali, nitawaambia nikija kutoa mahari. Nikasema okay baby. Babangu amekataa mimi kuolewa sasa hivi. Amesema anataka nimalize kwanza chuo kabisa na ndio niolewe. Na amekuwa mkali kabisa kuhusiana na hili. Amesema mwanaume atakayeenda kujifanya anajitambulisha atamfunga. Nilidanganya sana. Maana kiukweli niliona anang'ang'ania sana. Akasema kama ni hivyo haina shida. Nenda kawaambie kampuni unaofanyia kazi na kuhitaji kuendelea na kazi. Hivyo utasoma Mbeya. Na itakulipia kila kitu. Nikasema okay sawa. Nilimwambia mshauri wangu Lea, akasema kubali tu. Japo na kushangaa sana kwa nini umeamua kukataa kuolewa. Nikasema ngoja nisome. Niliwaambia wazazi wakafurahia sana, maskini ya Mungu, lakini hawakujua kama ni mbaba nayetembea naye. Na ndio ambaye ananiwezesha. Bosi alinichukulia fomu nikajaza, naye mwenyewe akazipeleka hapo, nikaendelea na kazi. Tena sizuruli kama mwanzo. Nilikuwa nakaa ofisini na kuandaa ripoti tu. Nilikubaliwa chuo nikaanza kusoma. Sasa baada ya usajili na kulipwa kila kitu, ambapo bosi ndo alilipa kila kitu, alinipangia upande wa nyumba karibu na chuo. Ilikuwa na chumba kikubwa sana pamoja na sebule, choo ndani kwa ndani, na chumbani akaninunulia furniture na kila kitu nilichokuwa nakihitaji. Na pia akawa ananipatia pesa za matumizi na kununua vyakula vya ndani. Nilikuwa naishi kiestaa sana. Japo mara nyingi naye mwenyewe alikuwa anakuja kwangu, kitu kilichofanya mimi nisiwe naenda sana kwake Nzowe. Nikienda basi na kwa wazazi. Nilisoma semester ya kwanza nikamaliza. Tukawa tumebahatika kufunga shule. Nikaendelea na kazi katika hilo shirika. Siku moja nilienda nyumbani nikasalimia, na kisha nikampitia shoga yangu Lea ambaye alikuwa anasomea computer science diploma, maana kufaulu vizuri 6. Nikamwambia twende zetu saloni. Lea akafurahi sana, maana alijua nalipia kila kitu mimi. Na ni kweli. Tulienda saluni, tulianza kutengeneza nywele zetu vizuri, mara akaja dada mmoja mweupe sana. Yaani ni kama Mwarabu, ana nywele nzuri na ndefu. Akasalimia na kisha akasema, naona mko busy sana. Hapo saluni kulikuwa kuna wasusi wawili siku hiyo, na wote walikuwa busy na sisi wenyewe. Wakasema ndio. Akasema basi ngoja nimpigie tu bibi wangu, niende zangu mjini. Akatoka zake kama mjuavyo saluni. Umbea ni umbea tu, umbea mwingi. Maneno yakaanza baina ya wasusi. Ujue huyu dada anajishaua. Eti kisa anatembea na yule mbaba pale mwenye nyumba nzuri. Hatuhemi siku hizi.
Na mwingine akasema, baba yupi huyo? Si yule ambaye anatembelea Prado, mnene ana kitambi, aliyekuwa anatembea na Joan wakaachana. Yule anayefanya kazi katika shirika anaitwa Kajuna sijui. Nilistuka. Maana huyo Kajuna ndio sponsor wangu kazini. Msosi mwingine akasema, kwani wa wapi huyu dada? Nasikia anatoka Dar es Salaam ndo kaja. Lea akasema, ebu ongeni taratibu. Anaishi na Kajuani yupi? Yule au? Mimi nikatetemeka kabisa. Msosi mwingine akasema, ndiyo, kwani Kajuna wewe Lea haje kutaka? Baba muuni yule. Muuni balaa. Kila mwanamke mwenye kalio tu anataka yeye. Na tena nasikia na kidudu kama kidole cha mwisho. Kiumbile kidogo. Niliumia sana, nilishindwa kuchangia hoja. Nikawa kimya. Walimchambua bosi wangu, mimi nilikuwa busy tu nikijiuliza, ikoje? Anaishi na mwanamke. Wasusi walisimulia umalaya wake, wakasema tena analalaga na wanawake hata wawili kwa siku katika kitanda kimoja, na hicho kidudu chake sijui anafanyaje kazi. Nilichoka sana. Nimekuwa naye kama miezi 6 sasa. Sijawahi hisi hayo. Niliendelea kusikiliza uchafu wa Kajuna. Ikafika hatua wakasema tena tunasikia kama sio mzima. Hapo ndipo nilipopaliwa na mate. Nilikohoa mfululizo. Akasema, mmepima, acheni umbea. Malizeni kutusuka bwana, sisi tuondoke bwana ka. Walicheka sana. Wakatumalizia, nikawalipa pesa yao. Hata chenchi sikudai, nikawapa tip. Nikaanza kuondoka huku Lea nikimwacha akiwa anadai chenchi. Nilitembea haraka haraka, Lea akanikimbilia akasema, "Dia, usiamini maneno wale ni waongo." Nikasema tafadhali, nakuomba nenda nyumbani kwenu, acha mimi nimfuate nikajione. Akasema poa. Nilinyosha moja kwa moja mpaka kwa Kajuna, nikafungua geti na lilikuwa wazi. Nikaenda mpaka mlangoni, sikugonga, nikafungua. Mlango ulikuwa umefungwa, nikagonga. Akaja yule mdada amevaa pensi fupi sana. Akasema nikusaidie nini? Nikasema na shida na Kajuna. Akasema mume wangu mimi. Mume? Nikasema ndio. Okay, karibu ndani. Nikaingia nikiwa na hasira sana. Niliamua kuwa naye na kumbe ni malaya. Nilifika sebuleni, yule dada alienda kumfuata chumbani akaja kifua wazi. Muda huo ni saa 1:01 tayari. Alivyoniona akaniangalia na kisha akamgeukia yule dada akasema, mke wangu, nani huyu kwani? Nilishangaa sana nikasema, Kajuna hanijui wewe? Kajuna hunijui mimi? Akasema nimefanya kazi na watu wengi sana. Kwa hiyo kusahau watu ni kawaida. Na kwamba basi niambie wewe ni nani? Nikasema Kajuna usinitanie. Akasema wewe binti una wazimu? Unataka mke wangu yesi nini? Yule dada akasema, nadhani umemsikia. Kama huna cha kusema achana na sisi, nenda zako. Nilijikuta nimepatwa na hasira sana, nikamkamata yule dada. Nikampiga ngumi kiukweli. Nilikuwa kama nimeuchokoza moto. Kajuna alinikamata vizuri kama kikaratasi. Alitoa macho kama ndumi la kuwili. Akasema huna adabu wewe. Hujafunzwa. Aliyekuruhusu uguse mwili wa mke wangu ni nani? Nilianza kupigwa. Nilianza kupewa kichapo na wote wawili walinipiga sana. Mpaka nikajikuta sijitambui kabisa, nikapoteza fahamu. Nilikuja kustuka niko kitandani nimelala na mtu ananikandakanda na maji vuguvugu. Nilifungua macho na sikuamini kabisa alikuwa ni Lancelot. Nikataka kusema, akasema unataka kusema nini? Hebu tulia utibiwe. Alinifutafuta na kunikandakanda na kisha akanipatia dawa ya maumivu nikameza. Nikalala kidogo. Aliniamsha mida ya saa 5 usiku akiwa na chipsi mayai pamoja na nyama, akasema kula. Nikasema hata hamu ya kula sina. Asante sana, naomba niende. Unaenda wapi? Unaenda wapi na hali yako? Na huku unaenda utaenda kuambia nini? Ulipigwa na bwanako mzee? Hebu tulia hapo, usinikere. Nilimtizama huyu kaka na nijali sana, ni kwa nini?
Na amenitoaje kule ndani? Mbona kama hata sikumuona siku zote hizi? Alikuwa wapi? Nilijiuliza huku nikiwa namwangalia sana. Yeye alinipelekea macho yake pembeni, akaona isiwe shida. Akanyanyuka kabisa na kutoka chumbani. Nilikitazama chumba chake, kilikuwa ni kisafi sana na kina mpangilio mzuri. Ila niliona udi umechomeka karibu na dirisha, sikujua kazi yake. Ama ni kazi gani? Ama kunukia tu chumbani. Nikarejesha mawazo yangu kwa kilichotokea. Ni kweli Kajuna bosi wangu kanifanyia hivi mimi? Mbona aliniambia hajaoa? Sasa ada nafanyaje sasa? Na sikuomba mkopo. Kodi ya nyumba inakuwaje? Niliwaza, sikupata majibu. Nikaamka nikala kidogo zile chips na kisha nikamuita Lancelot. Nikasema nimeshiba asante. Akaniambia poa, lala. Nikalala japo si usingizi. Lancelot hakuingia chumbani tena. Kitu kilichokuwa kinanipa wenge sana, vipi? Akinifanya je itakuwaje? Nilijiuliza mimi, nilipitwa na usingizi nikastuka. Lakini baadaye nilikuwa peke yangu kitandani, niliamka na kwenda sebuleni. Nikamkuta Lancelot kajikunja katika kochi, maskini ya Mungu. Sebule yake ilikuwa na sofa mbili na kimeza cha TV. Kimeza kilikuwa ukutani na home meta ilikuwa ni nzuri ya mziki. Kulikuwa na mbu. Nilimwonea sana huruma siku hiyo. Nilichukua shuka nikaenda kumfunika, lakini kabla hata sijamfunika nikamtizama kwanza. Ni kaka mzuri sana huyu. Lakini kwa nini wanasema ni muhuni sana na anavuta bangi? Ana shida gani na mbona ni mkali sana? Hana zile lugha nzuri sana kwa wanawake. Si niliziona na niliona kwa mwanamke wake. Nilimtizama macho yake na uso wake kwa ujumla, nikatabasamu, nikakumbuka tu na maumbile yake, nikajikuta nawaza mengine. Nikataka kumfunika niondoke zangu, lakini akaamka akanitazama akasema, unataka kufanya nini wewe? Kuna mbu nilitaka kukufunika. Alikwambia mimi nataka kufunikwa nani? Embu kalale huko. Mimi sina usingizi. Kisa nini? Unaniogopa nitakuvuruga sio? Mimi sinago soga hizo. Sivurugagi ile mradi tu demu tu yani. Sawa. Nilikasirika kauli yake nikasema hivi, ni kwa nini unadharau kiasi hichi? Kwani mimi nikoje? Ujue wenzio wananifuata sana na sitaki. Akacheka kwa dharau akasema kalale bwana. Nikasema mimi siendi. Akaniambia poa. Kama huendi kaa hapo hapo. Alafu keti kimya. Sitaki kelele. Nikasema ulinileta huku kwa nini? Na unanijibu tu kunya, mimi sipendi. Sipendi kabisa. Kwa nini unajidai hivi? Kwa nini unajidai wewe mkaka? Sijui ukoje. Na wanaokupenda akili zao zina shida sana. Hupendeki na huna hata vigezo katili mkubwa wewe. Alinitizama akasema, mimi mwenyewe sitaki kupendwa. Nikamwangalia nikamsonya, nikaenda chumbani. Nilikaa kidogo nikanyanyuka nikaenda kumchungulia tena. Nikakuta anafungua madirisha na kisha akakaa. Akatoa kikaratasi mfukoni kilikuwa kimefungwa. Akatoa na kikaratasi lakini cheupe fulani hivi. Akakifungua kile kilichofungwa, akatoa majani fulani hivi na kuyaweka katika kikaratasi cheupe. Na kisha akaanza kama kukisokota. Alisokota kikawa kama sigara, akaweka mdomoni, akatoa lighter. Akawasha na kuanza kuvuta taratibu. Nilimtizama nikasema, Mungu we, kweli anavuta bangi huyu mkaka. Na akivutaga bangi wanakuwaga vichaa, leo nitapigwa mimi humu ndani hui. Niliogopa nikajifungia kwa ndani kabisa. Lakini wala hakuja. Nilijikaza sana mpaka asubuhi kumepambazuka kabisa. Na ndipo nikasikia anagonga mlango, nikasema, unasemaje? Nataka nioge niende kazini. Nikamfungulia na huku mimi nikikumbuka kabisa ninafanya kazi. Aliingia, mimi nilikuwa namwangalia tu kwa uoga sana. Hakusema kitu zaidi, alichukua taulo na kuingia bafuni. Mimi nikatoka mbio huyo hadi nje. Sikuona mtu kwa Kajuna. Hivyo nilitoka hadi kwa Lea. Aliona nilikuwa nimevimba vimba tu usoni, akasema wewe vipi? Nikasema shogangu, nilichokikuta jana sina hamu. Kuna nini? Nilimsimulia akasema, we acha bwana. Kweli? Ndiyo shogangu. Aliniokoa yule mkaka na huwezi kuamini anavuta kule bangi. Nimemshuhudia.
Lakini anakuokoa yule mkaka. Sijui kwa nini. Yaani ukiwa na matatizo tu anatokea. Si alidimika yule. Nikasema nimejiuliza hilo swali na nikamuuliza, lakini zimelala pale. Hata nimpi majibu zaidi ya mashushu tu. Ila shoga anavuta bangi yule mkaka. We, nimeogopa. Hivi nimetoroka kabla hata hajanipiga. Lea akacheka sana akasema, we sasa kwa nini akupige? Akupigie nini? Bangi sisi zinawayoshaga watu. Sasa angenichinjia ndani. We, hapana se. Sikiliza nikwambie. Sio kila mtu anaweuka bwana. Wengine wanavuta bangi ni wastaarabu. We Lea, hujanishawishi bado. Akaniambia, haya bwana. Kwa hiyo unafanyaje kuhusu Kajuna? Lea, nawaza sana hapa. Nina kodi ya kulipia, nina ada na sijaomba mkopo. Sijui nafanyaje. Sasa dia, yule anaonyesha kabisa ni mdhalilishaji. Cha kufanya, nenda kaombe mkopo shogangu. Hata ukichelewa unaweza kupata ili mradi si upo chuo. Nikasema kweli? Akasema ndio. Nikasema poa basi. Acha niwahi kwangu na kisha nijiandae niende huko kazini. Sawa, lakini cha msingi paka foundation vizuri usoni. Hiyo mivimbo yako isionekane sana. Poa shoga yangu. Nilitoka nikachukua pikipiki ili niwahi mpaka forest ya zamani, mitaa ya Benki Kuu, maana ndipo nilipopangiwa. Nilioga nikavaa nguo zangu vizuri na kisha nikapaka foundation na makeup. Nikaondoka zangu hadi kazini. Siku hiyo Kajuna hakuja kazini, nilishukuru Mungu. Maana sikutaka kabisa hata kuniona na wala mimi kumuona. Nilianza kupeleleza namna ya kupata mkopo kwa rafiki zangu wa chuo. Mmoja alinipa namba kaka mmoja akasema nimtafute. Nikasema sawa. Nilimpigia simu hiyo kaka nikajitambulisha na kusema na naye kanipa namba yako ya simu. Kaka akasema mimi nakuja huko Mbeya kesho kutwa. Nikija nitakwambia tuonane. Nikasema sawa. Akasema uko WhatsApp? Nikamwambia ndio. Hebu nipigie video call. Nikasema okay sawa. Nilikata simu yangu nikasave namba yake, nikaenda WhatsApp na kisha nikampigia. Alipopokea ni mkaka mtanashati hivi. Alivyoniona akasema wow, ndio Catherine? Nikasema yeah, ndio. Nice to see you. Basi kesho kutwa tutaonana, naja na ndege mapema sana, nitakuwapo hapo. Sawa. Alikata simu, mimi nikabaki na maswali mengi sana. Akasema hivyo. Mara ikaingia message na kwamba nitumie picha zako full. Yamekuwa haya. Nikamtumia kama tatu hivi. Okay, nimefurahi sana kukujua Catherine. Jiandae kunipokea kweli kweli. Mimi sikumuelewa. Siku mbili zilipita na huko nikichati naye kwa sana tu kaka yule ambaye alikuwa anapatikana bodi ya mikopo, aliyekuwa anaitwa Ignas. Na hatimaye alifika Mbeya na alifikia hoteli moja Soweto. Nilipotoka kazini nikaenda kuonana naye. Alininunulia msosi nikala, akaanza kunitongoza sasa. Nikajifanya sitaki, lakini roho yangu inataka pia. Ignas akasema, mimi nimekupenda na sio kwamba nimekutamani. Mimi sijaoa. Nikubali basi, huwezi jua. Nikasema kwa sababu upo na kwamba nipe muda kwanza. Akaniambia sawa, ila jua kabisa ukinikubali na mkopo utapata mapema tu zaidi. Maana nitakuwa nahangaika ama nahangaikia mkopo wa mke wangu. Mke wangu mtarajiwa. Kweli. Jamani, ya kweli haya? Hata mimi nilijiuliza sana, nikasema sawa, nimekuelewa. Siku hiyo hakuna kilichotokea, nikaenda zangu nyumbani. Nilipofika nikamuuliza alinipa namba ya simu ya Ignas kuhusu tabia zake, akasema kwani nyie mna nini? Maana hata mimi mwenyewe aliniuliza hivyo hivyo kuhusu tabia zako. Mimi Ignas ni kakangu, mtoto wa babangu mkubwa. Navyomjua hajaoa na kweli alikuwa na mchumba, lakini walikuwa wanazingwana sana. So kama unamkubali haina shida. Maana kwa hapo najua anakutaka. Akasema sio muuni. Ah, wala hata sio. Okay. Sawa. Ignas alikuwa anatumia picha zake kwa kitandani, mara kifua wazi, anasema amenimisi.
Na mimi kwa ushahidi niloupata na nina shida na mkopo nikamkubalia kweli. Kesho yake nilienda kazini na hapo bosi bado hakuwepo ofisini. Jioni nilitoka na kwenda kwa Ignas. Siku hiyo nilimkubalia na tukafanya mapenzi kwa mara ya kwanza na tulitumia kinga. Lakini bado sikuridhika, maana Ignas ni wale wale wanaume ambao hawana mashamsham, ambao hawanyumbuliki kitandani. Mimi bado kiu yangu ikawa pale pale. Hivyo basi nilifanya kwa sababu ya mkopo. Nililala usiku ule na Ignas pale hadi asubuhi. Alifurahi sana na kuniona nimetulia sana, maana alikuta ndani yangu inabana vizuri. Akanielekeza sehemu ya kwenda mida ya saa 4 za asubuhi na kusema kwamba nitamkuta pale kwa ajili ya kujaza fomu ya mkopo. Nikasema okay sawa. Nilienda kweli saa 4 nikajaza fomu ya mkopo na kisha nikarudi ofisini. Ile nafika tu nikampa bosi ananitafuta. Nikatetemeka na kumbe kaja leo. Nikaenda. Nilimkuta akasema ulikuwa wapi? Nikasema nilienda kumwangalia dadangu anaumwa. Oh, okay. Uko poa? Yeah, niko salama. Sikutaka mazungumzo mengi. Akasema sasa kuna safari hapa ina pesa nzuri sana. Nimeonelea wewe uende na kijana mmoja hivi. Mkaifanye ni Sumbawanga na mnatakiwa kuondoka sasa hivi. Akasema sawa. Okay, kachukua nguo zako. Bana mtaka kama wiki huko na kisha mtarudi. Nikasema okay sawa. Kakibunda ka pesa akasema ukatulie huko. Sawa. Jua wewe ni mke wa bosi. Ushanielewa? Nilimtizama sikuamini maneno yake. Nikamtukana moyoni, nikachukia sana. Nikachukua ile pesa na kutoka ile kibunda. Nilimpigia Ignas na kumueleza kuhusu safari, akasema basi hutunikuta. Ila ukirudi nitakutumia nauli uje Dar es Salaam. Nikasema sawa. Nilienda nyumbani nikabeba nguo zangu kadhaa na kisha nikawahi gari ya ofisini. Lakini nikajikuta na watu wengine wanaoenda sehemu zingine pia. Nikasema ninayekuwa naye mimi yuko wapi? Wakasema alitangulia, tutamkuta huko. Basi safari ilianza, tukafika usiku Sumbawanga. Dereva alimpigia simu ninayetakiwa kukutana naye ama nitakayekuwa naye katika safari zangu. Akaelekeza alipo. Tukaenda na dereva akanishusha na kunipa namba ya simu ya huyo mwenzangu. Nikampigia simu. Nikasema niko hoteli hapa. Akasema ingia njoo chumba namba 102. Nikasema poa. Nikijua ndo chumba ambacho nitaishi mimi. Nilipita reception wakasema dada, room zimejaa sana leo. Sumbawanga kuna ugeni mwingi sana wa taifa. Nikasema nishachukuliwa chumba. Akasema okay sawa. Nilienda nilikoambiwa, nikagonga mlango, akasema pita ndani. Nikafungua mlango uso kwa uso msikilizaji, nakutana na Lancelot katoka kuoga, anajifuta maji. Nilistuka nikasema, wewe unatafuta nini huko? Nimehangaika sana hoteli kibao sana na hakuna room, so hii pekee ndo nimepata chumba kimoja tu, so utaamua utalala barabarani ama utaingia humu ndani. Acha masuala ya kipuzi. Jamani, chumba kimoja na huyu mvuta bangi nitaweza mimi? Nilisimama pale kama dakika hivi ya kava zake na kisha akasema, hebu nipishe nipite. Nilimpisha na huku nikiwaza. Aliondoka hata sijui anakwenda wapi. Nikaona acha nipigie shoga yangu. Nikampigia Lea. Nikamsimulia kila kitu. Lea akasema, wewe huyu ana shida na wewe. Vaa nguo zako lala. Kesho atatafuta chumba kingine ama sehemu nyingine pia. Nikasema namuogopa akinibaka je itakuwaje? Sangesha kubaka siku la kusaidia. Na siku leo lala kwake. Acha hizo. Huyo habaki ni msela tu. Akasema haya bwana. Akasema kwamba sasa hivi ametoka eh? Katoka. Akaniambia uga chapu vaa nguo zako lala. Nikasema nina njaa. Njaa inaniuma. So unajua nimeondoka ghafla tu. Akaniambia uga kwanza, mtume mhudumu atajua mwenyewe. Ataenda mwenyewe kuangalia msosi pia. Sawa.
Basi nikatoa nguo zangu haraka haraka nikavaa kitenge langu. Nikaingia bafuni nikaoga vizuri safi kabisa, nikarudi haraka haraka. Nikavaa traki zangu za kulalia. Nikataka kutoka nimfuate mhudumu, lakini kabla sijafikia mlango, Lancelot alirudi na mfuko akaweka katika meza akasema, chakula hicho hapo. Nafahamu kwamba hujala. Kama hujisikii kiache. Akachukua sijui nini katika begi lake akatoka nje. Nilijiuliza njaa ilikuwa inaniuma kweli kweli, nikaona we isiwe tabu. Nikafungua nikakutana na chips mayai na kuku nusu. Na pia kulikuwa kuna soda Fanta Passion ya baridi sana ya kopo na maji makubwa. Na sijui alijuaje kuwa napenda sana Fanta hii. Nilitabasamu. Nikakaa na kuanza kubonyeza. Nilikula kiukweli, nilikula mlo. Nilimaliza kuku wote na soda kasoro chips zilinishinda. Nikapanda zangu kitandani baada ya kutupa katika ndoo ya uchafu. Nilijifunika maana siku hiyo kidogo hali ya ubaridi ilikuwepo. Nilihisi mtu anakuja, nikajifunika gubigubi nikalala kimya tu. Na tena nikajifanya nimelala kitambo. Na kweli aliingia Lance. Akapanda kitandani naye mimi mwenyewe nilichukua blanketi yangu nikaacha shuka. Lakini kaka watu alichukua shuka yake tu akajifunika. Niliwaza mbona hajavuta blanketi. Lakini kakausha. Atajua mwenyewe akome. Alilala chali, mkono mmoja kaukunja chini ya mto na mguu wake mmoja kaukunja kwa juu kidogo. Nilikuwa nahisi maana alikuwa ananigusa kidogo. Sikujua nawaza nini. Lakini muda ulienda, mimi usingizi hauji, mara simu yangu nayo ikaita. Ni nani huyo? Nikakausha. Ikaita tena ikakata. Mara ikaita tena ikakata, lakini Lance akasema, oya, pokea simu yako. Aweka silence. Watu tunataka kulala ujue. Niliamka nikaicheki nikaona ni Ignas. Nikapokea simu akasema, baby, umefika? Maana hata hujanijuza ujue. Hujaniambia? Nikasema ya nimefika. Na nimefika kwa kuchelewa sana, nilizani umeshalala. Nalalaje sasa wakati sijasikia sauti yako? Nimekumisi sana, umefika wapi? Nimefika katika hoteli moja hivi, nilikuta mwenzangu ameshachukua room. Oh, okay. Mwenzio ni jinsia gani? Wa kike. Nilizungumza huku nikiwa nimepunguza sauti, maana sikutaka Ignas awe na wasiwasi. Okay basi, nikuache ulale baby, kesho basi nitakupigia simu, okay? Sawa baby, usiku mwema. Akakata simu, nikageuka na kumcheki Lancelot, alikuwa amejilaza vile vile. Lakini taa ilikuwa haijazimwa. Nikalala nikijifunika shuka na kuangalia upande mwingine. Akasema, kwa hiyo mimi ni dem kumbe? Nilikausha. Akasema, hoya, nakuuliza wewe. Mimi demu? Yaani hapa upo na demu si ndio? Nikasema, Lance, sikutaka mwanaume wangu awe na wasiwasi. Wasiwasi sio au dharau tu. Sababu siku zote mimi huwa sikufanyi kitu, ndo maana unaniita midem, si ndio? Nilishakwambia wewe sio type yangu. Sikunjagi mademu kama wewe, masista du. Sipendi shobo na drama, lakini sio kwamba mimi ni demu, sawa? Lance, I'm so sorry. Sikuwa na maana mbaya. Lancelot, sorry. Lance alinigeuza uso wangu tukawa tunatizamana. Niliogopa kwa sababu alinionyesha kukasirika sana. Ni mimi kusema niko mwanamke, akasema sio kwamba naonekana kama demu. Mimi si ndio? Akaendelea kuuliza. Hapana Lance. I'm so sorry. Ghafla akaja juu. Sasa unataka kufanya nini? Nataka nikuonyeshe kuwa mimi ni mwanaume na sio demu. Nataka nikufunze uache dharau, sawa? No bwana, usifanye hivyo Lance, please. Hakujali, alisogeza midomo yake kwenye nani yangu. Akasema, una talk too much. Aliweka mdomo wangu vizuri chini ya mdomo wake na kuanza kunyonya taratibu. Akauachia akaja kwa juu. Wadudu alianza kunipanda taratibu. Nikampatia ulimi akaunyonya kwa ustadi mkubwa hali ya juu sana. Nikautafuta wa kwake mimi nikaunyonya se. Nilijiwazia sana, hii ndo romance.
Lakini ghafla akaacha kuninyonya, akatoa midomo yake kwangu. Akanitazama, akajitoa kabisa mwilini mwangu. Akatoka nje. Kiukweli nilikuwa na hema kwa nguvu sana, sikumuelewa hata kidogo ni kwa nini amekuwepo hivyo. Wakati nikiwa nahisi hivyo, niliona connection ambayo sikuwahi kabisa kuwa nayo kwa mwanaume yeyote. Ni kama miili yetu ilikuwa inazungumza yenyewe. Na walisema anaga mapenzi wala hajui kubembeleza, kweli niliona siku ile. Hakunikisi wala nini yani. Na hata siku zile wala hakumkisi mwanamke wake. Lakini kwa denda hili, mbona kama ni romantic sana. Nilipenyeza mkono wangu ndani ya suruali yangu ya track hadi ndani ya nguo yangu ya ndani, nikajishika utamu yangu. Nilikuwa kiukweli nimeloa na uteute mzito sana. Sasa mbona kama kaenda nje? Anawaza nini? Kweli mimi sio type yake. Niliwaza sana, sikupata majibu. Nilikuwa natamani kabisa aendelee. Nilitamani hadi kumfuata nikamuombe kabisa aendelee, lakini alitoka nje. Nilihangaika pale kitandani nikasema inawezekana sio type yake kweli, ndio maana akashindwa kuendelea. Nilijisikia vibaya kabisa, nikanyanyuka na kwenda chooni. Nilitoa suruali nikakaa katika sinki la chooni, nikawa nimechukua kopo. Nikachana na kopo, nikachukua kibomba ili tu nilipige maji ya baridi, niache kusikia hamu tena. Nikachukua bomba langu likaanza kunipiga maji. Nikajipiga katika nani yangu, lakini niliendelea kusikia raha sana. Ili nisogeza vizuri sana katika nani yangu. Basi nikatumia maji pale kwa raha zangu. Sikuamini kama kibomba kinanipa raha kiasi hicho. Nikaanza kabisa kutetema, mara nikasikia mlango, nikastuka sana sijamaliza. Nikafunga bomba, nikajifuta maji yangu na taulo. Nikarudi chumbani. Nikajikuta kajifunika shuka lake vizuri na kalalia tumbo. Nilipita kwangu nikazima taa, nikapanda na mimi pia kitandani. Usingizi haukuja. Nilitamani sana mpaka nikawa kabisa sielewi nini ambacho kimetokea. Nilikuja kupita na usingizi sijui lini, lakini niliamshwa naye akiwa ashaoga na kuvaa nguo. Akasema kwamba amka jiandae, utanikuta nje ya restaurant. Alizungumza vile vile. Sikupenda. Nikasema tu okay sawa. Akatoka zake. Mimi niliamka nikaoga nikavaa kisketi changu fulani hivi kifupi fupi, kinanibana vizuri na topu nikachomekea, na kiatu changu kirefu kiasi na kikoti changu kidogodogo hivi. Nikajikwatua na kujipulizia marashi. Nikabeba kipochi changu nikamfuata alipo nje. Nilikuta amekaa tu anacheza simu yake, nikamsalimia. Mambo. Akanicheki akasema, kaa kula. Nataka kumpigia dereva simu. Okay, sawa. Nilikuwa na maswali mengi sana kichwani. Niliagiza chakula, alimpigia dereva simu nikala pale. Dereva alichelewa sana, nikaona niulize. Nikasema Lance. Naam. Nilishangaa hajawahi kuitikia hivyo. Nini kilitokea jana usiku kati ya mimi na wewe? Aliniangalia akasema, ulilala na demu mwenzako. Nini ambacho kimeweza kutokea kwani? Piga chini hizo issue bwana. Hivi wewe ukoje Ansi? Mbona hupendi kuzungumza? Hauna wasiwasi, hauna nguvu za kutosha kujiamini? Alinitizama akacheka sana. Anacheka moja matata, meno yake ni meupe sana, amepangana vizuri. Na kumbe ana dimples na sijui kwa nini sikuwahi kuziona kabla. Mara dereva akapiga simu. Lance alinyanyuka na kusema, kama hauendi endelea kukaa hapo hapo. Nikanyanyuka na huku sura yake ikiwa kabisa imenijaa akilini. Na kumbe dereva alikuwa ashafika. Nilijiuliza, hivi mimi nina akili kweli? Huyo mkaka mvuta bangi huyo, namwazia nini? Hapana, niache ujinga kwanza, anadharau sana. Ngoja nimwache. Siku hiyo tulizunguka kwenye vituo mbalimbali vya hospitali tukafanya yetu na jioni tulimaliza. Mimi nikawahi kurudi kuoga. Wakati Lea ananitext nitafute chumba, maana nilimwambia hakuna kilichotokea, tulilala salama. Sikumsimulia hata kuhusiana na busu. Kusema cha kweli, sikuwa na mpango wa kutafuta room nyingine. Lakini nilimwambia Lea nimepata room, akasema bora. Leo utakuwa na amani. Lance naye alirudi akaoga, nikasema Lance, twende tukale basi wote.
Akasema fresh. Sikuamini, tukatoka wote na kwenda kula. Tulikula lakini alilipia yeye. Wakati nilipanga nitalipa mimi, tukarudi hoteli. Tukiwa mapokezi akasema kuna chumba kingine mtu katoka. Hivyo basi kipo wazi kama mnataka fresh. Lance akauliza chumba kipi? Akataja akasema nipe funguo. Akampatia. Mimi sikupendezwa kabisa na hilo. Nilinuna na kuanza kuelekea chumbani. Lance alinifuata akaingia akachukua begi lake na mimi nikasema kwa hiyo baada ya kuniogopa sasa unahama na kunikimbia. Mimi hata sijali kulala na wewe chumba kimoja kwa sababu hauna nguvu Lance. Aligeuka akanitazama akasema, wewe shida yako nini? Shida yangu ni wewe kuniogopa mimi na kukosa nguvu za kiume. Naomba nikutafutie dawa maana umenisaidia mara nyingi sana rafiki yangu. Lance alinitazama akatikisa kichwa na kuendelea kuondoka. Mimi hapo na nimemkera sana ili anionyeshe. Nikasema maskini kaka mzuri, una bodi nzuri lakini hauna nguvu. Lance alifikia mlango akafungua, mimi nimekasirika nikiwa dirishani. Maana nilishindwa mbinu kabisa. Mara ghafla mlango ukafungwa, nikajua kabisa ameshatoka, nikastuka. Baada ya muda navutwa kwa nyuma na kuanza kunyonywa mate. Nilikuwa kama sina akili nzuri. Mwili wangu ulipatwa na msisimko kiasi kwamba nikawa sisi chochote kabisa zaidi ya kisi katika mwili wangu. Mwili wangu na Lance ulikuwa ukipeana joto. Imekumbatiana vizuri. Akaniambia, unadharau sio? Acha nikuonyeshe. Alihamia shingoni, kuna mishipa fulani alikuwa anainyonya. Nilikuwa nikisisimkwa na mwili mpaka nakosa nguvu kabisa. Akafungua vifungo vya blouse yangu. Maziwa yangu akabaki wazi kabisa, akakamata na mikono yake. Akawa kama anataka kuyakutanisha hivi, lakini alianza kuyanyonya. Akapitisha chuchu moja baada nyingine. Alizungusha lipsi zake katika chuchu zangu. Anakuwa kama anataka kuzing'ata vile, anazivuta. Nikajikuta nasema Lance please basi. Nisikia raha. Mpaka mwisho kabisa. Nasikia. Akaridhika na mimi nikashindwa kusimama, akanitoa sketi yangu niliyokuwa nimevaa. Nikabaki na kinguo cha ndani tu ambacho umekijua wewe msikilizaji. Akashuka sasa kunyonya mpaka kitovu. Akashuka na akanitoa ile nguo sasa iliyobakia. Miguu yangu ilikuwa inatetema sana. Akanikalisha katika meza ya rumu, akanipanua miguu yangu akazama chumvini. Alo. Sikuwahi kabisa kufanywa hivi. Nilikuwa tunaona na kusikia, nilimtegemea vizuri sana. Nikamtegea kabisa, akaanza kufanya vizuri. Kama vile ananyonya koni. Alikuwa akizungusha sana ulimi wake ndani. Basi mimi natetemeka, naona kabisa anahamisha dunia yangu. Najisikia raha kabisa, vitu vinataka kunitoka. Nikasema Lance, nataka kumaliza. Kusema vile ilikuwa kosa, aliniacha akatoa nguo zake. Maumbile yake yalikuwa yametumika vizuri kabisa. Yalikuwa yamesimama vizuri, macho yalinitoka. Alitoa tamu yake akaanza kunifikisha katika nani yangu juu. Basi nasikia kufa mtu. Nasikia kufa kufa, kuzimia sikuzimia, raha tu kwa utamu. Nikitaka kumaliza, alishusha akachezesha mlangoni. Na kisha anarudisha tena. Nikajikuta namkumbatia, nampa kila kitu. Nikampa lipsi zangu akapokea, na bado ananipigisha katelelo. Nikasema nakojo. Baby nafika tamati. Akasema hata ilikuwaje sijui. Nikajikuta nimerusha vitu kama nani hivi, yani kama nimeenda haja ndogo. Lakini vyote wote nasikia raha sana sio kifani. Mwili wangu unatetemeka kama volcano inatoka. Ya bado anasugua tu. Anatumia kichwa chake kile cha maumbile yake.
Alinifikisha kileleni kabisa, aliniseti vizuri nikiwa hapo mezani. Akapitisha tena koni yake, nilihisi kabisa nachanika. Maana niliona kabisa ndani kuna tanuka. Wakati koni yake ikiwa inapita ndani kabisa mdomo wangu wa chini. Wanaume wangu wote hadi Ignas walikuwa na maumbile tofauti sana. Yeye kwake inaingia na ina sita sita, lakini ananikatia mauno. Kwa hiyo ilivyokuwa inaingia ilikuwa ina raha yake. Mimi nilikuwa nimemkumbatia sana. Nilimnyonya sana shingo na huku nilikuwa nalia kwa raha zangu. Alifanya hivyo ikazama yote, nilihisi kabisa kifo. Maana alikita mahali palikuwa na maumivu na utamu wake, nikasema itoshe basi Lance. Inatosha. Na inatosha kusema kabisa Lance alijaliwa kabisa urefu. Palikuwa pana niuma kabisa kwa utamu ule. Lance akaninyonya mate. Akanibeba kwa mbele kitu ambacho kipo ndani pia. Nilihisi maini yangu yanasagika, nilimkumbatia vizuri na huku miguu yangu ikiwa imezunguka kiunoni kwake. Nilisikia utamu kabisa na maumivu kwa wakati mmoja. Nilichoka, akanilaza kitandani, ngoma imo ndani. Nikasema baby, nakufa. Nakuomba basi. Akacheka sana akasema, wewe ulisema midem haina nguvu leo, haulali sasa hadi uniheshimu. Alinikaza sana nikalilia, lakini hakuacha. Nikasema baby, wewe sio mwanamke, wewe ni mwanaume rijali kabisa, sijawahi kukutana na wewe. Sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe, please. Wewe ndio kiboko yangu Lance, nakupenda sana, usiniache. Mara nikamsikia Lance naye akisema oh, na huku akiwa anazidisha mikito, nikajua sasa amefika kilimani. Anaenda kumwaga sasa takataka zake. Nilianza kumfinya kwa ndani, lakini mashine yake ilikuwa kubwa kabisa, nilijitahidi kuibana. Mara nikasikia inapumua kwa ndani na inapita-pita. Vitu viliniingia. Hapo hapo nikaanza na mimi mwenyewe kufika tamati. Ni kama tulipigana wote na tulifika tamati wote. Basi utamu ni ule ule, nikawa namwangalia tu. Nilimwagia masifa mengi sana. Wanaume wengine huko nje ni wapumbavu tu. Wewe ndio mwanaume pekee Lancelot. Usiniache kunifanya hivi. Yalinitoka maneno matamu sana kwa mtoto wa kike mimi. Nilisahau habari za bangi. Hapo chini kuna uma hatari sana. Lakini pamoja na maumivu alikuwa ananikoroga kabisa, nasikia raha kabisa. Yaani ilikuwa raha na maumivu kwa mpigo, basi sitaki kabisa ache Lance. Ndio nilikuwa nampatia mzuka kabisa. Aliingia ndani kweli siku hiyo sikulala. Saa 11 nafika mimi natiwa tu. Nilikuwa nimechoka nalia tu nimelala kama gogo. Hakuniacha. Nikaanza kuwa mkali sasa nampiga. Maana sasa nilianza kusikia kama maumivu. Ni kama naingizwa kisu hivi. Nikawa nalia kabisa. Nalia machozi kile kilio ambacho cha maumivu. Nataka hadi niombe msaada nje, basi ndio akaniacha. Ili anatoa mashine yake tu. Ikatoka na kiasi kikubwa sana cha damu. Alistuka na mimi nikastuka pia, nikasema umenifanyaje? Ona sasa mimi naumia hivi. Akanikumbatia akaniambia, baby, I'm so sorry. Nilishangaa kuniita baby. Hapo mimi nalia nikasema muuaji wewe. Kwa nini unanifanyia kiasi hichi? Akasema hey, I'm so sorry. Unajua sijui hata nini ambacho kilinipata. Shida kwamba ni mtamu sana Kate. Nimeshindwa kujizuia but sio makusudi baby, I'm so sorry. Nikasema nimekuwa baby leo sio? Si ulisema mimi sio type yako? Niache toka humu ndani, sitaki hata kukuona. Nilikasirika sana akasema hey, wewe ndio type yangu Kate. Na nimekuwa nikikupenda kwa muda mrefu sana. Sasa sijiamini. Ndio sababu nilikuwa mbali na wewe na nilikuwa sitaki kabisa kukuambia chochote. Kate, maisha yangu mimi bado sana. Na pia nina vitu vyangu kichwani haviko sawa. Hivi ndio najitahidi sana kujenga maisha yangu na kuyaweka sawa. Na ndio maana sikutaka kujiweka kwako. Baby. Baby. Sweetie.
Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Nakupenda sana, si utani. Nakupenda kweli. Nilimtizama nikasema ni kweli hayo ama unataka ninyamaze tu? Akanambia, I cross my heart. Nilimtizama nikamwambia ondoka humu ndani. Alinitizama akasema naondoka, muda tu nitarudi. Akachukua boxer yake akavaa na kisha kaptula yake. Hakujali hata zile damu, akavaa t-shirt yake akatoka. Mimi najiliza tu. Nilisikia kama mkojo, nikajaribu kuamka. Maumivu niliyokuwa nayo nilishindwa kabisa kunyanyuka. Mwanaume gani huyu anatia kiasi hichi? Lakini rando nimeipata kabisa leo mpaka mapenzi yamenikinai. Yaani kimenikinai kitu kinachoitwa mapenzi. Nilijisemea. Nikajikongoja, nikajikaza, nikanyanyuka. Kujishika chini katika maumbile yangu yakiwa yamevimba hatari. Bado nilikuwa na vidamdamu fulani hivi. Nikajisemea sasa, damu za nini tena? Wakati mimi hata sio bikra. Lakini Lance mwanaume huyu anafanya sana. Nilijikokota na huku nimesambaza miguu yangu, utasema kwamba nimetekwa ama nimekeketwa. Kulikuwa kuna uma sana na kulikuwa kuna futa balaa. Nilielekea chooni nikakaa, ile nakojoa tu nilipata maumivu sana. Inaonyesha nilichubuka sana kwa mkojo ulivyonigusa mashavu yangu. Shida nikajikaza, nikakojoa, nikamaliza, nikachukua kibomba changu nikajimwagia maji kwa chini, naumia sana. Lakini nikajikaza na kisha nikarudi kitandani. Ile nimelala tu mlango ukafunguliwa akaingia Lance. Nikajikausha, akapanda kitandani akanikumbatia, nikasema, hebu niache bwana, una nini lakini? Sikufanya kitu please. Niruhusu tu nikukumbatie basi. Nikakausha, maana nijisikie vyema kabisa. Nilipitiwa na usingizi, nilikuja kuamka kuna mwanga kabisa, yani jua la utosi. Mamae, kazini mimi nimelala tu. Nikachukua simu nikakuta kuna ujumbe kadhaa. Nikaangalia kwanza muda ni saa 6 za mchana. Kunyanyuka bado maumivu kwa chini. Nikaona acha nisome ujumbe. Nikafungua zilikuwa meseji za Ignas na pamoja na Lance. Nilianza kuisoma Lancelot ameandika, Dia Kate, samahani sana kwa kilichotokea. Sikuplani kabisa kwa kufanya hivyo, lakini nilishindwa kujicontrol. Nimeondoka, nimeenda kazini, nitafanya kazi zote na kuomba ulale. Nimeshaweka oda ya kila kitu. Ukisikia njaa mpigie dada wa reception, atakuleta chakula ukitakacho. I love you. I love you. I love you. It's me, Lance. Nilitabasamu sana. Hivi huyu ndio walisema kwamba sio romantic huyu, mbona kama anakia sana? Au ni mwanzo? Nikampotezea nikasoma za Ignas, alikuwa ananisalimia tu na kuniambia kwamba nitumie pesa kwa namba ipi. Nilishangaa maana sikumuomba pesa mimi. Nikampigia nikamsalimia na kisha nikamwambia nilikuwa busy sana, sikuwa na simu yake. Akasema sawa, nilijua uko busy sana, lakini kuna pesa nataka nikutumie, niambie nikutume kwa namba ipi. Nikasema namba hii. Akaniambia poa. Nilivyokata baada ya muda ikathibitishwa, nikampigia simu na kumshukuru. Alinitumia 50,000. Niliagiza chakula kama nilivyoambiwa na kisha akaniletea. Nikaoga kwanza, ndipo nikakaa na kuanza kula. Nilitamani kabisa kumsimulia Lea, lakini nilijua kabisa hatopendezwa na hii story. Hivyo nikakausha nione mambo atakavyoenda. Lance alinipigia simu nikapokea, nikasema nini? Vipi, umekula? Ya, ndio nakula. Okay, unaendeleaje? Ulitaka niendeleaje labda baada ya kutaka kunioa? Ah, da. I'm so sorry mama. Niache huko, sitaki hata kukuona. Haya mama, basi baadaye. Alirudi jioni akiwa na vizigo fulani vya mkononi, yani mzigo mkononi, ukiwa katika bahasha kubwa sana ya kaki. Mimi nikamwangalia tu najifanya kama nimenuna. Wakati kusema ukweli nilifurahi sana na kumuona Lance wangu. Basi alikuja moja kwa moja kitandani akanishika maeneo ya kiunoni, nikasisimka, nikafumba macho kwa raha zangu. Sikujua mikono yake ina nini. Hadi nilikuwa napagawa kiasi hichi. Akasema unaendeleaje?
Nikamtizama, alikuwa ananitazama tu, macho yetu yalikuwa yamekutana. Nikajikuta narembua jicho, nikalowesha midomo yangu, maana nilishatamani kabisa nikisi. Lance ni kama alisoma akili yangu, akaniinamia na kuanza kunipa romance. Nilisahau kabisa maumivu yangu. Nikamkumbatia, akanilalia kwa juu yangu, na huku tukiwa tunabusiana. Alikuwa ananibusu kwa mabao mazito sana, nilisahau kila kitu kwake. Kate mimi nilisahau kila kitu, na kisha akaniachia akasema, nimekuletea zawadi na sijui kama utaipenda. Nikatabasamu nikasema,
Ndio akombea msamaha hiyo?
Ya ndio bwana, maana nishaitwa hadi muuaji sasa hivi mimi.
Nini?
Akanipatia ile bahasha. Nikatoka, kulikuwa kuna kikoti kizuri sana pamoja na raba moja kali.
Hivi umenunua huku Sumbawanga?
Ya, kuna mshikaji wangu kaleta bwana. Nilishangaa sana kuviona. Nikahisi kabisa vitakufaa.
Asante sana.
Nikambusu mdomoni naye akanipokea. Baada ya muda akaacha akasema, unaendeleaje? Vipi umepona huku?
Wapi?
Akaniangalia kimzani, nikampiga kikofi akacheka. Naomba basi nioge. Nihisi kusweti na nikishamaliza kuoga basi nije nitulie, si unajua.
Poa.
Alitoa nguo mbele yangu. Jamani, alikuwa na six pack mwilini mwake. Kuona mimi nilipatwa kabisa na hamu. Yaani sijui nimekumbwa na nini mimi. Kila afanyacho huyu mtu, mbona kama napenda hivi. Akachukua taulo akaenda bafuni. Nilivyo na kilanga nikatoa nguo zangu na mimi mwenyewe nikamfuata huko huko bafuni. Nilimkumbatia kwa nyuma akasema, Kate, unajua ushakuwa majeruhi sasa hivi. Unataka mimi nifanyaje sasa? Nikamgeuza kwangu, mashine yake ikiwa imesimama vizuri. Hata kama alikesha kwa kufanya. Nilimtizama nikasema, hauchoki tu jamani? Kate, haujui tu, haujui ulivyo mtamu. Wewe ni mtamu sana mama.
Nimekuja basi tuoge wote.
Okay, poa. Nilimuogesha naye akaniogesha na huku tunacheza bafuni kama watoto wadogo. Kazi yetu ilikuwa kupakana mapovu na kukimbizana. Tukipatana basi ni kukisiana tu. Nilihisi hamu tena ya kutia, lakini nilijihurumia nilivyokuwa naumia sana. Japo nilinawa sana maji baridi. Lance akasema, baby, naomba basi kidogo tafadhali. Sitakuumiza, nitakuwa taratibu tu. Nikifika tamati basi. Alizungumza na huku akiwa anatia huruma sana. Hata mimi pia nilikuwa nimeshahamasika. Basi nikamruhusu tukaenda kitandani. Aliniandaa nikaloa kabisa, akaanza kunijegejea sasa. Akapitisha mjegeje wake mtamu sana. Nilihisi hakuna raha nyingine duniani zaidi ya hii tu, mimi na yeye. Sijui alikuwa wapi Lance. Alitumia muda mrefu sana kumaliza na mimi mwenyewe nikatamati. Yaani mimi nimefika tamati mara mbili na ndipo yeye akafika moja. Akiwa anaelekea kumaliza, nikamuuliza,
Baby Lance, unanipenda?
Sana kuliko wanawake wote. Akitoka mama yangu ni wewe unaifuata. Akanibusu sasa. Na huku akiwa anamalizia safari yake. Nilisikia raha sana. Na ilikuwa kila akifika tamati na muhisi kabisa ndani kwa ndani. Najikuta na mimi mwenyewe namaliza. Basi tamu zetu zinapita-pita, nasikia raha sana. Kila mtu anasikia raha pia kwake. Tuliachana tukarudi bafuni tukaoga na kisha tukaenda kula. Kama kawaida yake yeye hanaga maneno mengi sana. Lakini nilimuona amekuwa tofauti sana. Ananiangalia vizuri, ananichekea japo sio mwongeaji sana. Baada ya kula tukarudi room. Akasema nakuja sasa hivi. Nikasema unaenda wapi? Akasema nakuja baby. Okay, usijali. Nikamwambia sawa. Sikujua anaenda wapi. Nilimfuatilia nikaona anazunguka, huyo anatoka. Akatoa sigara kubwa yake, yani bangi, akaanza kuvuta. Nikaona acha nimwache.
Nikakumbuka nina shoga yangu mmoja anaitwa Naima, nasoma naye chuo kikuu. Ni mcharuko fulani hivi, tumezoeana sana. Hata ujinga tunazungumzaga sana. Alinipigia muda huo Lance yupo anavuta bangi. Akasema,
"Ehe, shoga za Mbeya. Mimi niko Sumbawanga. Kuna nini huko? Kuna kazi kidogo tunafanya. Uko peke yako nini? Na kaka mmoja hivi tupo naye. Mnatiana huko eh?"
Nikacheka sana.
Ndiyo, maana najua kabisa jibaba lako halina hata kazi lile. We, unajikaza tu shoga yangu. Nikasema, huyu mkaka yani ni mpole tu alafu msela hivi. Akasema, we tena hao wasela usiombe kukutana nao. Anapeleka na bangi kabisa kidogo. Wanatia kama wana akili hawa watu. Shoga yangu. Mimi naye kwangu huku. Nikitaka tu kumaliza namtafuta yeye. Yuko Mbeya. Lakini sema sikutaka kukuonyesha maana ni msela kweli kweli. Ungeniibia wewe. He.
Nikacheka sana nikasema kweli. Akasema sana tu.
Na akikupenda mtu anayevuta basi utaenjoy sana mapenzi. Wanajua sana kupenda wale. Si unajua wana itikadi za kirasta, wao ni upendo tu. Yaani one love.
Basi nilifurahi sana. Nilifurahia sana ile story akanisimulia. Nikajikuta nacheka sana. Nilicheka kama kahaba kaona pochi nene. Malaransi akawa anaingia, nikasema Naima, tutaongea kesho shoga yangu.
Sawa.
Nilimkumbatia bibi wangu tukalala. Ile wiki kwangu ilikuwa ni kama raha sana. Nilikuwa na enjoy sana Sumbawanga kwa mara yangu mwenyewe. Maana Lance alikuwa ananionyesha mahaba mazito sana. Nikajikuta nimedumbukia katika mapenzi naye kabisa. Siku ya kurudi ilifika, tukarudi. Hapo hatujawahi kuzungumza kwa mimi na yeye tumekuwa wapenzi au maisha yetu yanakuaje. Sisi ilikuwa ni raha tu ya kupeana. Nililala vizuri nyumbani japo nilimisi sana Lance. Nilishamzoea. Kesho yake niliwahi ofisini siku hiyo. Nilipofika nilianza kuambiwa happy birthday na wafanyikazi. Niliambiwa sana siku hiyo happy birthday to you. Nilishangaa sana. Mbona sio birthday yangu? Nikiwa nashangaa aliingia Lance, nikatabasamu sana. Na kutaka kumfuata, lakini aliingia bosi akiwa na keki. Imeandikwa happy birthday my love Kate. Nilistuka sana. Kwani imekuwaje? Bosi alisogea hadi nilipo akaletewa na kimeza. Akanibusu akasema happy birthday to you my love. Nimeona nikufanyie hii surprise leo. Ikiwa ni njia ya kuomba msamaha kwa waliotokea. Maana sijui nini ambacho kilinipata bibi wangu. Ila wewe ndo ninayekupenda sana. Na ndio maana nataka ofisi nzima ijue wewe ndio mama yao. Na hii ndio zawadi yako ya siku ya leo. Alinipatia funguo ya gari alafu akasema sitaki uteseke kwa miguu mke wangu. Nakupenda sana Kate. Basi watu walishangilia sana. Mimi sikuwa na furaha, nilimtazama Lance ambaye muda huo alisimama naye kama haelewi maskini ya Mungu. Na alikuwa nitizami, mara alitoka nje kwa spidi sana. Sikupendezwa na haya, maana nakumbuka kilichonipata kwa bosi. Nilitaka kutoka na kumfuata Lance, lakini bosi alinishika mkono na kuniambia, Kate, tafadhali kata keki tule baby. Nilitizama ule umati wa wafanyakazi wenzangu, nikaona kwamba nisimuibishe bosi. Nilikata keki huku akili yangu yote ikiwa kwa Lance. Bosi akasema leo nina furaha sana, mtakula na kunywa hapo ofisini, sawa? Watu wakasema sawa. Nilimlisha yeye keki na kisha nikalisha wengine. Champagne ikaletwa nikafungua. Tukaimiminia watu wote. Zoezi likaisha, ikabaki mchana sasa. Nilitaka kutoka nje, bosi akasema njoo tafadhali Kate, nisubiri ukaone gari yako iko hapa hapa.
Sikujibu, akanishika mkono hadi nje. Nikakutana na gari ndogo aina ya Swift. Ina rangi nyekundu, akanikumbatia sana akasema, nimechagua rangi hii kwa upendo. Najua utaipenda sana wa mwanamke wangu. Na kumbe upokee sawa. Nilitizama huko na huko nikasema, Kajuna, acha kuektia watu tafadhali. Hivi umesahau ulichonifanyia? Umesahau kunipiga nusura nife? Kisa nimekukuta na mwanamke, umesahau? Wewe na wewe, nilikutuma Sumbawanga ili usahau hayo yote. Sasa unakumbuka tena, eh? Kwa nini sasa?
Nisikilize nikwambie Kajuna. Siwezi kusahau. Mimi ni binadamu na kuomba chukua gari yako. Ni hizo sherehe zako kuanzia leo zikome. Alafu kingine, leo sio birthday yangu. Sitaki tafadhali, nakuomba niache.
Baby, unataka nikupigie hadi magoti nilie? Kumbuka kwamba mimi nakupenda sana. Yule mwanamke aliniroga. Ilifika hatua nilifukuza kabisa. Na hata kumtukana mama yangu mzazi. Ndio, ndugu akaja kunipatanisha. Na kama huamini, kumbuka sikuja kazini siku ngapi baada ya siku ile. Wewe kumbuka tu mwenyewe. Mimi sina tabia hiyo bwana. Na unajua kabisa wewe, nilitaka kabisa kukua. Nisamehe kwa yote haya. Sababu nilikuwa napenda kula chakula hoteli anakofanya kazi yule dada. Ndio akaniwekea mpaka hicho sumu. Akaniwekea dawa zake. Na mpaka sasa napika mwenyewe, sitaki hata vyakula vya hotelini bibi wangu. Nikupe hata nambari za simu za ndugu zangu waulize mke wangu. Mwanamke yule ni shetani kabisa, na kuomba nikubalie. Nilimtizama, alikuwa anazungumza kwa huruma sana. Nikajiuliza hivi ni kweli ama vipi? Aliendelea kusisitiza, nikasema nakuomba muda kwanza nifikirie na kisha nitakupa jibu. Akasema sawa. Lakini wakati unawaza, chukua hii gari yako. Chukua ni gari yako hii. Nikasema kaa nayo, maana hata mimi kuendesha sifahamu. Akaniambia kwamba nitakupa dereva atakuwa anakupeleka utakako. Nitakufundisha gari pia. Sawa. Nikasema bado naomba muda nione kama kweli umebadilika. Nilijibu tu hivyo kwa sababu nilikuwa tayari nina mpenzi ama nina mapenzi na Lance wangu. Nilitoka pale na kwenda ofisini, nikanyanyua simu yangu nikampigia Lance. Alipokea nikasema hello. Niambie.
Uko wapi?
Kwani vipi?
Nilitaka kuzungumza na wewe.
Kwani sasa hivi unaongea na nani? Sema unachotaka kusema. Nilichoka sana maana niliona tusharudi nyuma kama zamani. Nikasema Lance, usianze tena kama zamani basi.
Unajua mimi jinsi gani nakupenda Lance.
Una kingine cha kuzungumza? Kazi nina kazi hapa.
Kwa hiyo hivi ninavyozungumza ni pumba sio?
Hey, bye bwana. Alikata simu yangu. Nikampigia tena simu hakupokea. Nikatuma message nikasema nakuomba tuzungumze mimi na wewe peke yetu tafadhali. Lance hakujibu. Nilijikuta nimekasirika sana mchana, hata chakula sikula. Watu wote walikula pale kwa sababu kililetwa. Mimi hata sikula kabisa. Nikaendelea na kazi. Jioni mimi na bosi akaniganda sana tutoke naye. Mimi sikukubali, nikasema naumwa tumbo. Akasema basi nikupeleke nyumbani kwako. Nikaona ananiganda sana. Nikasema poa twende. Niliingia kwenye gari yake huku dereva akiendesha, ila aliyosema ni ya kwangu. Hadi ninapoishi kulikuwa na fensi. Hivyo gari Swift iliingizwa pale ndani ya fensi. Kajuna hakuondoka, akajifanya kunipikia chakula. Akaniandalia chakula kizuri na ndipo akaniaga. Sikumtamani hata kidogo, nilishapanga mimi siwezi kumkubali hata kidogo. Ignas alisharudi Dar es Salaam, lakini alikuwa ananitafuta na tunachati vizuri. Tukiwa tunachati mara kwa mara kama wapenzi.
Maana nilikuwa namtegemea sana katika mkopo. Ignas alinipigia simu na kuniomba niende dark work. Nikapajua vizuri, nikasema kwamba nitakujuza siku niko nakuja. Akasema sawa baby. Nilikata simu nikawaza nifanyeje juu ya Lance. Nimfuate kwake ama nifanyaje? Na nikimfuata kwake sikajua ataniona. Nifanyaje? Nikasema ngoja nipige simu. Nilipiga simu ikakata, nikamfuata Naima. Nikasema shoga yangu nina msala. Akasema msala gani tena dia? Nikamwambia
kuna mwanaume tunapendana sana, lakini kaona Kajuna ananipa mazawadi, kwa hiyo imebidi asuse. Nataki kabisa hata kunisikia tena mimi. Nataka tuongee, tuwekane sawa tu, na sijui nifanyaje. Shoga yangu wewe, jifanye tu motuti kama nakupenda atakuja. Mbona rahisi tu, acha kuwa na stress na vitu vidogo hivyo. Nikasema sawa. Nikasema basi mwambie wewe, nipe namba yake ya simu. Mbona kazi ni ndogo sana.
Nikamtumia namba yangu ya simu.
Imeisha hiyo, subiri.
Naima alimpigia simu akamwambia,
mambo shim.
Wewe nani?
Rafiki yake Kate, niko hapa kwake. Kate anaumwa sana, hata asemi analia tu.
Ameanza kuumwa saa ngapi?
Muda kidogo alipotoka kazini akiwa hivyo.
Nielekeze kwake. Naima akaelekeza na kisha akakata simu. Akanipigia na kunijuza.
Hana ujanja huyo shoga. Jiandae tu mtake kimapenzi. Hakikisha ana kila hicho kitumbua. Na wewe unaulamba mwiko wake sawa, na kuhakikishia. Viringa vizuri kabisa chungu chako cha ugali. Na uzungumze naye sasa, mwekane sawa.
Asante sana shoga yangu. Acha nijiandae basi. Basi nilijifikicha macho kama sina akili nzuri. Nikaoga chapchapu, nikajisafisha, nikapulizia marashi yangu vizuri. Nikafikicha macho tena, yakawa mekundu, nikavaa mtandio. Nikarudisha mlango, nikajilaza katika sofa. Huku mtandio hukiwa ovyo kabisa. Ilipita saa zima akuja, nikamtumia message Naima, nikasema shogaji. Naima akasema,
amenipigia sasa hivi nimuelekeze tena. Maana alipotea ujue, yupo na bodaboda.
Ah, okay. Kweli nikasikia geti linafunguliwa, mara mlango wangu unagongwa. Mimi sikuitika, nika nimejilaza nikajifanya kwamba nina kwikwi. Lance aliingia moja kwa moja akaja katika sofa akasema, Kate vipi, unaendeleaje? Niligeuka nikamkumbatia, akatulia akasema, nini shida?
Wewe ndio shida Lance. Kwa nini unanitesa hivi?
Muda huo machozi yalikuwa yakinitoka sana. Mwanaume wangu kaja na kumbe ananijali sana. Na mimi nampenda hatari. Kwa hiyo haumwi?
Naumwa mpenzi. Na tena maradhi yenyewe naumwa mapenzi yako.
Sikia Kate. Unajua mimi sipendi sana ugomvi wala kukaa sehemu isiyokuwa na amani. Kate, nilijua umejifunza sana na nikafikiri kuna chance ambayo mimi na wewe kwa pamoja, lakini nilichokiona leo ni ukweli ulionipiga kibao kabisa na kunikumbusha kuwa wewe sio level zangu. Kate, sitamani shida. Nishaamua kuachana na haya mashida ya mapenzi. Bati kwako nimerudi sasa hivi. Nashindanaje na anko wangu? Nilistuka nikasema, unasemaje? Yes, yule bosi ni anko wangu. Sitaki kabisa ugomvi, na ndio maana nilikuwa nakuepuka. Nilikuwa nakuepuka sana Kate.
Lance, sasa unaniachaje wakati mimi nakupenda wewe? Na sina mapenzi na Kajuna.
Leo haujaonyesha hivyo. Umepokea kila kitu alichokupa. Mimi sina pesa hizo za kukuonga wewe magari.
Na niliona ataibika, nikakataa, lakini nimeshamwambia mimi simtaki. Na nipo tayari kumwambia tena mbele yako sasa hivi usikie.
Unaweza kufanya hivyo?
Naweza ndio, ili mradi niwe na wewe tu.
Akanitazama akasema no. Akanyanyuka akaanza kuondoka. Nikamkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu sana nyuma. Nikasema nakuomba usiniache peke yangu. Usiniache Lance.
Tafadhali nakuomba, naomba tuongee. Njoo tuongee Lance.
Hebu tafadhali niachie.
Lance. Sikuachi Lance, nakupenda. Ni kama unataka kunipiga basi nipige tu niue Lance. Nakupenda.
Lance alijitoa katika mwili wangu kwa nguvu sana. Kitu kilichonifanya nipepesuke nikataka kabisa kuanguka. Yeye aliendelea kutaka kutoka kabisa, nikapiga kelele nikasema mamangu,
mguu wangu unaniuma.
Ili mradi arudi spidi sana. Akaniambia imekuwaje? Umeumia? Nilianza kumbusu kwa fujo sana. Nikamshikashika maeneo fulani ya mashine yake. Haikuniangusha kiukweli, iliweza kusimama. Akanitoa tena mwilini mwake, nikasema Lance,
usinipandishe kichwani, nitakufuata kwako. Na huyo anko wako mpuzi atajua kila kitu.
Akaniangalia akasema, unataka nini sasa? Nikatoa mtandio nikasema nataka kufanya mapenzi na wewe bibi wangu.
Nimekumisi. Nimekumisi mume wangu.
Nilikuwa kama kichaa, sikuwa na aibu wala haya. Lo, umalaya huu. Lance alinitizama akanikumbatia na kuanza kuninyonya mate. Akasema nina hasira sana siku ya leo. Sidhani kama utatoka salama. Nikasema nifanye chochote ili mradi niwe na wewe. Na sitolalamika Lance. Lance alinibembeleza akafunga mlango na funguo akanipeleka chumbani kwangu. Na tena bila maelekezo kazi ilianza kama kawaida yetu. Alinitia tena nikaanza tena kulia. Mwana kulifind mwana kuligeti akaniacha. Akalala pembeni akasema, so unaniahidi kumwacha kabisa yule boya?
Yes, namwacha sasa hivi. Subiri.
Nikachukua simu yangu nikampigia Kajuna akapokea. Eti hello my love.
Kajuna, mimi sikutaki na siwezi kuwa na wewe. Nimekaa na kufikiri nimeona sitoweza kabisa kuwa na wewe. Kwa hiyo nakuomba nielewe hilo.
Kajuna alicheka sana akasema, una hasira sana mrembo wangu. Haya bwana, pumzika. Alikata simu, sikumuelewa kabisa.
Nikasema Lance, bibi wangu, nakupenda sana wewe.
Ah, okay. Tutaona tu. Na ukisema hivyo, Nikashika alafu ukafanya tofauti. Mimi ni mshenzi kwako kuliko washenzi wote uliwahi kukutana nao katika maisha yako. Ukienda tofauti tu. Mimi ni mpuuzi sana.
Usijali bibi wangu, niamini.
Okay, poa. Tulilala wote hadi asubuhi na kisha akawahi kuondoka kwake. Nilijiandaa na mimi kwenda kazini. Na hapo tunakaribia kufungua chuo. Ada pamoja na pesa za stationery zinatakiwa. Na nilikuwa na matumaini kabisa kupata mkopo. Nilimchunia kabisa bosi aliniita sikuenda siku hiyo. Utasema sio mimi. Nilikuwa busy kuchati na bibi wangu. Alikuwa anafanya sana kazi za field. Na makutano yetu yalikuwa kwangu, maana kwake nilikuwa kabisa namuogopa sana bosi. Wiki iliisha, tukakubaliana yeye anahama pale ili tuwe huru kabisa. Na kaanza kutafuta nyumba Lance wangu. Siku moja nilikuwa kazini nikapigwa simu na Ignas nikapokea, akasema, Baby, samahani sana. Swala la mkopo wako limeshindikana, maana ni katikati ya mwaka, ila mwakani ni uhakika kabisa. Ukiwa unaingia mwaka wa pili utapata sawa. Nilichoka kiukweli. Ada ni kubwa sana. Ni kubwa mno na gharama zingine nitazinyea wapi? Nilichanganyikiwa, nilimshirikisha bibi wangu akasema, da, itakuwaje baby? Maana mimi naweza kujitahidi kulipa kodi ya nyumba tu na pesa ya kula peke yake. Lakini ada hiyo baby, labda nikope bank. Subiri nifanye utaratibu. Nilimfikiria sana hadi akope tena aingie madeni bibi wangu. Hapana. Nilikuwa na mawazo sana. Nikaona acha nizungumze na bosi. Nikamfuata ofisini nikasema nina shida na wewe. Akasema nilijua tu utakuja sasa.
Hiyo shida yako ni rahisi sana, njoo. Njoo nyumbani leo. Itabidi uje ulale, alafu kesho mapema shida yako itatatuliwa. Na itakuwa imekwisha kabisa, sawa mke wangu. Niende kwake tena. Nikalale. Haikuingia akilini kabisa, nikasema shida yangu unaweza itatua hapa hapa tu bosi. Akasema kwamba mimi ndio nakwambia sasa, maana najua kabisa unataka ada ya chuo, lakini vile vile kodi ya nyumba. Sasa shida nini kingine? Najua semester mpya imeanza na mimi ndio nilianza kukusomesha, hivyo basi namalizia. Lakini kumbuka kwamba makubaliano yetu nataka yawe yale yale. Nikasema Kajuna,
mimi naomba basi nipe mkopo, niwe narejesha mimi kwa ulichonifanyia. Hapana, mimi sitaweza kabisa kuwa na wewe Kajuna, nakuomba sana niache.
Najua nilikukosea sana na ndio maana nimekuomba sana msamaha. Huelewi? Hauelewi nini sasa? Huwezi pata mkopo hapa zaidi tu sababu mkataba wako hauruhusu mkopo mkubwa, na wewe bado ni mwanafunzi, huna cha kutupa tushike. Mimi niko free kuendelea na mkataba wetu. Njoo nyumbani mama. Unahangaika nini? Nilichukia nikatoka nikiwa na hasira sana. Nikaenda kupiga simu Ignas nikamwambia,
Ignas, niliamua kuahirisha mwaka jana, naweza kupata?
Ignas akasema hapana, bado itakuwa ni semester ya pili utakayorudi baby, okay? Nikasema wazazi wangu wameshindwa kuendelea kunisomesha, nashindwa cha kufanya. Akasema da, pole sana baby. Fanya njoo Dar es Salaam basi tuyajenge vizuri tujue inakuwaje. Nikasema sawa, nisikujibu. Nilikuwa njia panda sasa, niende kwa Ig ama niende kwa boss? Mpenzi wangu Lens, je itakuwaje? Nilichoka, nilimpigia simu Naima nikamuelekeza vizuri. Nilimuelezea sana uhalisia. Naima akasema dia,
najua unampenda sana Lance, lakini uhalisia ni kwamba vijana hawawezi kusomesha. Dia, hapo pambana na Kajuna, hata kama ni mshenzi lakini anakusomesha. Na wewe angalilo, nenda kwake mkamalize, alipe kila kitu. Lakini Lance anaishi pale na ndugu yake wale. Ingia kwa kificho na mshauri Lance ahame pale ili wewe urudia. Dunia ya leo ukiendeleza mapenzi utaharibu mlolongo mzima wa maisha yako. Utaki maisha yako yajayo yawe mazuri? Mapenzi yawepo na pesa pia. Sawa, nimekuelewa.
Nikasema sawa. Nilichukua ushauri wa Naima nikaamua kurudia basi makabichi yangu. Nikarudisha kwa Kajuna. Nilijiandaa usiku mida saa 3 nikampigia yule dereva alinipa akaja. Nikamwambia nipeleke kwa boss. Dereva kanipeleka. Nikamwambia arudi na gari. Mimi nikaingia zangu ndani kwa uangalifu kabisa mkubwa Lance asinione, maana nilivaa majuba sana kama Muislamu. Nilimgongea bosi akafungua. Nikaingia akasema nilikumisa sana bibi wangu, na nilikuwa tu natambua kwamba utakuja.
Nimekuja kwa ajili ya ada na kodi na sina kingine.
Najua hilo. Ifanye kazi hiyo basi kwanza, na kisha niambie nani ambaye anakudanganya uachane na mimi wakati mimi ndo mumeo.
Hakuna mtu ananidanganya, lakini sikupenda tu yaliyotokea.
Tulia na mimi, ule mema ya nchi sawa. Sikujibu, akanishika na kuanza kuninyonya nyonya. Nilihisi kero, lakini kwa kilichonileta nikavumilia tu. Tulienda chumbani kama kawaida yake, ni haraka haraka kama kuku tukamaliza. Likalala huko. Nilitamani kujua Lance anafanya nini, lakini niliogopa sana kukutana naye. Nililala pale mpaka asubuhi. Nikaamka hata kabla ya bosi, nikavana kutoka zangu. Nilifanikiwa kuondoka pasipo kuonekana. Nilipopotea kabisa nikampigia simu Lance kupima upepo. Lance alipokea tukasalimiana vizuri. Akasema anakuja kwangu, maana ameambiwa anatakiwa asafiri kikazi na huko ataka miezi miwili.
Hivyo basi atakuja tuagane. Nikamwambia sawa. Nilifika kwangu nikaoga. Baada ya muda alikuja baby, tukapeana utamu haswa. Akanipa na 200,000. Akasema nilipie kodi kwanza. Nilipe kodi ya nyumba miezi 3 na kisha atajua cha kufanya baadaye. Nilifurahi sana nikambusu, akaoga na kuondoka zake. Mimi huko nyuma niliendelea na bosi. Nikawa natembea naye na alilipa ada vizuri na kodi basi. Niliendelea naye kiukweli. Lance alikuwa ananipigia simu kila siku, tunawasiliana kama kawaida yetu. Huku nikiwa pia nawasiliana na Ignas. Sikutaka kuacha kwa sababu ya kunisaidia kupata mkopo wangu wa chuo. Basi siku moja Ignas alinipigia simu na kuniambia niende Dar es Salaam. Amenimisi sana. Hivyo niende tu weekend moja afu nirudi. Nikasema nimetingwa sana. Nimetingwa na masomo kabisa. Hivyo siwezi kwenda. Ignas akasema unajua nini Kate? Nimechoka kuwa na mpenzi wa kuandikishana. Yaani tunaandikiana andikiana tu kila nikikuita hautaki. Hautaki kuja, mapenzi gani haya? Nina rafiki yangu ana date na mdada wa hapo, lakini kila weekend anakuja. Sasa wewe masomo yapi ambayo umetingwa? Basi bwana, tuachane basi. Kwangu sikuwa tayari, nikasema no baby, tusifikie huko. Mimi ni mwoga tu, lakini ngoja nicheki ratiba ya Ijumaa. Nitakujuza. Poa basi. Lakini ukishindwa kuja, basi sitakutafuta tena.
Nitaweza baby, usijali.
Okay, poa. Nilimpigia Naima nikamjuza kuhusu hili. Akasema nenda dia wangu. Mimi nitakuwa nakupa tu taarifa kila kitu. Okay, sawa. Kesho yake ilikuwa Jumatano, nikampigia Ignas na kumwambia nitakuja. Ignas akasema sawa, kesho nakutumia nauli. Nikasema sawa. Nikawaza na mwaga vipi boss, nikamshirikisha Naima, akasema mwambie unaenda msibani. Kuna mwenzetu kafiwa. Nikasema okay poa. Nikamwelekeza boss, akanipa na pole. Yani akanipa pesa juu yake. Lance sikuwa na sababu ya kumwambia kwa sababu uko mbali na maisha yangu. Alhamisi nilitumiwa laki na Ignas, nikakata tiketi Ijumaa nikaondoka zangu safari mpaka Dar es Salaam. Nilifika nikamkuta Ignas stendi, alikuwa na rafiki yake. Basi alifurahi sana kuniona. Alifurahi sana. Akanitambulisha kwa mwenzake na kisha tukaenda hoteli tukala. Na mwisho tukaenda kwake. Mimi nilikuwa nimechoka sana. Maana tokea nizaliwe sikuwahi enda safari ya mbali wala Dar es Salaam. Nilioga, lakini kabla sijalala Ignas akataka penzi. Nikafanya naye. Na anaonyesha alikuwa na usongo sana. Tulilala kwa kuchelewa sana. Kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ignas aliniamsha mapema na kuniambia anakwenda kazini. Japo siku hiyo huwa anawahi kurudi. Nikasema okay poa. Aliondoka zake, mimi nikalala kidogo tu. Na kisha nikaamka. Nilioga nikavaa vizuri nikaenda jikoni, maana nilikuwa na njaa sana. Nilifika jikoni nikamkuta mdada mmoja mkubwa anapika, nikamsalimia akaitikia.
Karibu, mimi ni dada yake Ignasi. Nafurahi kukufahamu. Habari za Shinyanga? Nilistuka. Shinyanga? Ndiyo bwana. Unashangaa kwani hauishi Shinyanga wewe? Au sio Elena mchumba wa Ignas? Hapana, anatokea Mbeya. He, mdomo koma.
Akajichekesha mwenyewe.
Nilizani Elena, maana ndio walienda kutoa mahari kwao na kumbe wewe mwingine. Ignas sijui atacha lini huni.
Nilimtizama tu dada yule. Sikujibu kitu chochote. Akasema lakini
jua ashamtolea mtu huyu mahari. Muda si muda anaoa. Na ulivyo mzuri tafuta mtu akuoe. Sio kutumika na Ignas tu afu asikuoe, anakuongopea. Hata usijali, natafuta, usijali kiukweli.
Nilijibu huku nikiwa nageuza, maana nilikuwa na njaa sana. Njaa ilinishika kweli ghafla. Yule dada aliendelea kuzungumza na nasi nitafute wa kwangu. Nikaenda kujifungia chumbani, nikampigia Naima nikamsimulia kila kitu. Naima akasema besti, usipanic. Umpoteze tu. Jifanye hata hujasikia, mridhishe Ignas wako, mambo mengine yaendelee. Kwa nini unataka kuoe? Nikasema wala kwa show gani?
Wala hata niridhishi. Hanichangamshi kabisa. Basi potezea ujinga huo. Okay, poa shogangu.
Nikakaa muda mrefu nikatoka tena. Nikaenda nikakuta shanda chakula, yeye hayupo. Basi nikala nikarudi zangu chumbani. Ignas alikuja mapema sana, akaja moja kwa moja chumbani akaniita. Na kisha akasema nijiandae twende mtaani. Nilijiandaa na kwenda mtaani. Tulizunguka huko na huko tukaishia ufukweni. Tulikaa huko tukala na kunywa usiku huo. Usiku ulikuwa mwingi sana. Tulienda klabu na kurudi home. Mimi sikuuliza kitu kuhusu Shinyanga, cha msingi nilikuwa naongelea tu kuhusu mkopo wangu. Ignasi aliniambia, Kate, nakupenda sana. Nakupenda na nataka unikubalie niwe wa kwako kabisa katika maisha yako. Kama ikiwezekana nitoe kabisa posa nyumbani kwenu wajue, maana naona unafaa kabisa kuwa mke wangu wa maisha. Kiukweli kauli yake ilinishangaza sana. Nikijua anadanganya tu. Nikasema sawa, muda ukifika tutakwenda. Akasema sawa baby. Nilishinda Jumapili na kisha Jumatatu nikaondoka kurudi Mbeya. Nikiwa njiani bosi alinipigia simu nikapokea, akasema uko wapi? Nikasema kwamba
ndio nipo njiani narudi.
Oh, unajifanya mjanja sana, si ndio? Nimeuliza chuo kizima hakuna mtu kafiwa, na nimeuliza majirani zako hakuna mtu kafiwa. Nimeenda hadi kwenu lakini hakuna mtu kafiwa. Nataka majibu ukifika tu kwamba ulikwenda wapi na mwanaume anayelalaga kwako ni nani, vinginevyo patachimbika. Akakata simu. Niliogopa sana, nitakwenda kusemaje? Niliwaza hadi nijihisi naumwa. Nilipata na kitete. Kajuna, kajuaje? Kajuaje kwamba nalalaga na mwanaume? Na amejuaje kwamba mimi sijafiwa? Kweli nitakoma. Nilifika Mbeya nikashukia Eso, nikachukua bodaboda hadi nyumbani kwangu. Mara naona gari ya bosi ipo nje, nikajua kabisa yupo ndani. Nifanyaje? Nikimbie? Nikiwaza na waza eti. Geti lilifunguliwa akatoka akaniona akasema, umefika? Njoo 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 haraka. Nikaingia naye ndani. Akasema nipe begi hilo. Nikampatia akafungua na kukuta nguo. Akakuta vitenge doti na suruali mbili na topu. Akapekua hakukuta kitu zaidi ya chaja ya simu pamoja na mafuta na vipodozi vyangu. Ulikuwa wapi?
Dar es Salaam.
Kufanya nini?
Kufuatilia mkopo.
Nini? Mkopo? Mkopo wa nini sasa? Mimi nililipa.
Unanisaliti na ndio maana nataka mkopo.
Ah, unataka uepukane na mimi sio? Uvunje mkataba wetu. Uishi na hicho kivulana. Ah? Kivulana chako ambacho nakiletaga nyumbani. Sasa sikiza nikwambie. Nisikilize kwa makini kabisa. Nitakifanya mbaya hicho kivulana chako kiasi kitatamani kufa. Na kuonye sitaki kukuona na mwanaume mwingine. Na ninataka tufanye kama tulivyokubaliana, vinginevyo nitakumaliza. Alizungumza huku ametoa macho. Akasema, nimeambiwa kila kitu kwamba naweza mtego. Alafu na imani atanasa. Nimeambiwa kila kitu. Alichukua funguo yake akaondoka. Nilichoka sana, huyu amejua kuhusu Lance lakini hajajua ni kwamba Lance ilikuwaje. Ama bila Lance ni vipi? Ngoja nicheki movie. Mwisho utaendeleaje? Siku mbili zilipita, mama alinipigia simu kesho yake mapema kabisa niende nyumbani. Nikasema kuna nini? Mama akasema wewe wahi uje. Nikasema sawa. Kulikucha nikaenda mida ya saa 3 hivi. Nilifika nikakuta shamra shamra, mama na majirani wanapika. Nikashangaa kuna nini? Au dadangu anaolewa nini? Nikamwita mama. Lakini kabla hata sijamuuliza mama, mama alimuita dada akaja. Akasema mchukue huyo, mkajiandae. Wageni wanakuja muda si mrefu.
Nikasema wageni gani?
Embu twende bwana. Dadangu akaniambia hivyo. Tulienda kuoga tukarembana vizuri kabisa, nikavaa nguo nzuri kabisa mpya. Na dada pia nikajua kabisa dada anaolewa leo. Tenti liliwekwa vizuri nje. Muda ulifika, wale wageni walikuja. Wakakubaliana, mahari ikatolewa. Mimi sijui kitu hapo. Mara tukaja kuitwa tukatoka nje. Mimi na dada hadi nje, tumeinama tu. Nikasikia, aya, tuonyeshe ua lako. Nikashangaa na kuja kushikwa mkono mimi, nikanyanyua uso. Nakutana na Kajuna akiwa na pete mkononi. Nilistuka sana. Watu walishangilia, kumbuka kwamba si ndani ni nje kabisa. Kajuna alishika kidole changu akanivisha pete. Nikiwa nashangaa bado alinikumbatia MC akasema, haya Kajuna tayari amejipatia ubavu wake wa kushoto. Wa halali kabisa, na mahari kamaliza zote. Mimi bado nilikuwa na mshangao sana katika kupepesa macho. Nikamwona Lance kasimama peke yake upande fulani. Sikuamini, nilitetemeka sana. Nikaona hapana, acha nimfuate. Nilijitoa kwa Kajuna na kuanza kupiga hatua.